Welcome back guys for part 2. So tulikuwa tumefika Denmark.
Yeah, Copenhagen. Ilikuwa,
Umeingia Denmark sasa ndio time yako ya kwanza kwenda abroad.
yeah, time yangu ya kwanza nimetravel. At least hiyo sasa ni experience tofauti sasa inaanza hapo.
Sure.
Nakumbuka nikitoka, nisiseme mbali sana, from airport Copenhagen nikikuja nilikuwa naonyeshwa hizo cities.
Okay.
Picha unaonyeshwa pale Randers, Aarhus, Odense, unaona hizo ni cities sasa.
Hizo city za huko Denmark.
Nilikuwa hata vitu kama hizo sijaisikia juu sikuwa nashughulika, sikuwa najua ningejipata mahali hapo. Though ni ajie kila mchezaji anataka, anatamani sana the farthest.
Sure.
Nilikuwa naonyeshwa pale kunakuwa na mtu pia anaitwa Patrick Oboya, ni Mkenya kama wewe, iko hapa.
Yuko hapa.
Ilipata hiyo time najua Oboya ni nani juu alikuwa ni mtu national team material, ni international, ni mtu nilikuwa naweza enda study hapo Kasanya hayo, naona game zake, naona Kenya anaweza fanyia nchi, anaweza fanyia taifa.
Sure. Sure. Sure, sure. Sure.
So hiyo ikanipatia pia nguvu ya kujipatia ile roho, kama pia yako huku na ni yeye peke yake, ilikuwa inasemekana ni yeye peke yake amekuja huku, then hata mimi naweza saidika na nikajua sitaboeka juu kuna ule msee pale anaweza ongea na mimi moja mbili kuhusu huku, akaniambia hii na hii unaweza huku, hii na hii, hebu jaribu kuzuia uwezi.
Sure.
So nilikaa sana pale Copenhagen, nikapata hiyo ni timu yenye hiyo ndio ni kama Gor ya huko Copenhagen, hiyo ndio wanga ni timu huko imeretiwa.
Okay. Ya fans
So nikaona na ikaonyeshwa hii ni timu yenye siwezi taka nikupeleke juu itakupatia pressure, wata demand sana, ni wataka ni kama quality ya mtu mwenye anataka itakuwa demanding sana, na wewe ni kijana mdogo bado.
wanataka results. Kweli. Kweli.
So instead wacha nikupeleke, kuna timu inaitwa Odense, hayuko mbali na Copenhagen hata tau. So nikapelekwa hapo, nikatrain siku moja mbili, ikakuwa ni utasign na utacheza na sisi.
Okay.
Lakini walifurahia.
Walienda walipenda game yako.
Lakini tena kidogo age yangu bado ni kidogo.
Sure.
So hii kunisign na hii 17 before 18 tena ni noma tena. So lazima nitupu tena kama kwa academy tena.
Kweli kweli.
Unaona?
Okay.
Nitoke kutoka hapo.
Okay.
So hapo ndo kwa hiyo academy kuna kuwa na hizi ma UEFA Youth za hizi ma Champions League au maanda ijawa.
Sure.
Hizo zilinipeleka poa, mimi nasema zilinipeleka poa.
Okay.
Hiyo kutravel, hiyo nini, exposure ya kuna timu unacheza nayo iko Sweden, kesho kuruka boda unacheza Norway, hiyo siku nyingine Finland, Germany tu hapo, Spain, kuna timu ya Spain imekaa.
Unaenda Sweden. Okay.
Ilikuwa ni experience poa. Hadi nikamaliza na venye nilimaliza, I think mambo haikuenda venye nilikuwa natarajia.
Ulikuwa umetaka.
Juu hiyo kumaliza hiyo miaka yangu hiyo nilipata tena siko nao tena.
Sure.
So nilikuwa mdogo na sikujua maybe agent alikuwa
Ameplan aje.
so si mimi nikajua nikirudi obvious hiyo ndio mwanzo wangu kuonyesha na juu nisha highlightiwa mambo itakuwa fiti zaidi hapo.
Sure.
Nimecheza cheza tu UEFA Youth huto friendlies kwa hizi ma season venye inaisha hizo kutravel na team friendlies nchi tofauti tofauti, unaona.
Sure.
So ikafika siku nafaa nirudi, na nilikuwa nimeinteract pia na watu huko, si hata wazungu pekee. Nilipatanga madhe mmoja huko Mkongo, alikuwa sasa yeye alikuwa nikiboekanga, yeye alikuwa ananivisit mahali nilikuwa na stay, ama mimi namvisit mahali alikuwa na stay.
Okay. Piga story.
Tunapiga story sana. Yeye sasa anaongea Kiswahili, ni madam Mkongo.
Okay. Okay.
Yeye alikuwa ananiambia hawezi haitaka kubaki huku ama kubaki hata Europe. Nikamwambia hii ni aim ya kila mtu juu si ati mahali umetoka ni mahali papoa.
Dream yangu. Kweli kweli.
So mimi kukua hapa mimi na feel na naona hapa ni better kuliko hata mahali nimetoka juu hata already naona.
Kweli kweli.
So mother alikuwa hii tukiinteracting na yeye ni mother alikuwa na watu hii size yangu, wengine mpaka wakubwa kunishinda, but alikuwa amependa tu Europe.
Sure.
Mwafrika akiona Mwafrika mwenzake, huyo ni kama ni wenyu, ni kama brother sister ama hata buda, una feel poa sana juu Mob ya hizo nchi mingi sana ziko na ile racism bado inakuanga hapo.
Anasikia raha. Kweli. Kweli kweli. True. Sure. Sure.
Kuna mahali unaweza enda, hata sisi tulikuwa tunaendanga hata kukula tu, yani unaona mzungu anataka tu akae, lakini sasa yeye anakupima, anaangalia tu venye tu unakula kula nini, venye tu unakula, ni kama ile capacity yenye unakula nayo pia anaangalia.
Hajafurahia.
So unapata sisi tulikuwa na tabia ya Waafrika nini, tulikuwa Waafrika wawili.
Eh.
Kulikuwa na msee alikuwa ametoka pia Zambia. Tulipatana huko, sasa ilibidi pia yeye ni best yangu mbaya. Hata akitaka kuenda hata raundi nini lazima tu aende na mimi sasa.
Kwa family. Eh.
Ile na feel pia asha settle na kupoa juu niko na yeye ako na mimi, unaona?
Kweli kweli.
So unapata for example tulikuwa tukienda kukula after kama tizi. Ilikuwa kwa mali cafeteria ilikuwa ni kubwa mali get, kuna mali penye cafeteria ya team yenye nilikuwa tulikuwa nakulanga pale saa zingine after tizi before uende home mahali penye wewe stay.
Eh. Eh.
Wazungu pia saa zingine ni kama tu vitu kaa hizo walikuwa hawajaiona, walikuwa wanafurahianga na sisi tu. Sisi wa Afrika si uchukua mkate unapaka huku, unapaka huku, unashikanisha, unakula.
Sure.
Lakini sasa hao wana hizo, so walikuwa wanashindwa sana na sisi. Kimkate kio hata slice ni kubwa, hata inafaa ukule bila kushikanisha, juu ukishikanisha sasa ni itakubidi open wide sana.
Eh. Sure.
So walikuwa wanafurahianga, walikuwa wanachekanga tu, wanatuangalia, wana enjoy shows kama hizo.
Wana enjoy.
Inakaa funny clip, unapaka huku, unapaka huku. By the time unauma hivi unapata watu hiyo area yote wanakuangalia, hata wapishi. Na ni welcoming. Hizi vitu hatukunyimi, kama mchukua, beba, hata enda nazo, sisi tuko tunabeba.
Eh.
Apples nini, tuko tunabeba karibu hata 10 10 20 jacket za timu, mfuko unaenda umejaa hivi, maziwa, yogurt tumebeba. Hizo mara mingi tuliumia na huo Mzambia, tulikuanga after supper dinner nini, unajua ni mapema, tutakula dinner hata 6.
Eh. Eh. Okay. Uko mnaishi clubhouse?
Yeah, tutakula dinner hata by hata 6 tushakula. So unapata hii time nyingine maybe hata ni 9 usiku, hakuna giza.
Mm. Mm.
Still unaona mtu mwenye unamuona karibu 1 kilometer away ndio ule huko na hakuna giza.
Okay.
Giza ilikuwa inachelewa, unaweza ona farthest, lakini ukiambiwa saa hii time ni late, kitu itakwambia ni late ni baridi.
Mm. Okay.
Lakini hakuna giza. So tulikuwa tunakaanga tunachapa story mpaka na msera karibu saa 5 6, ikifika saa 5 saa 6, tunaambiana hey, oi, niko na stock yangu, vitu zangu pale, apples nini, yogurt nini. Hatukuwa tunajuanga vitu mingi. So sisi tulikuwa tunakula for the first 2-3 weeks.
Sure.
Hata mimi nilikuwa mgonjwa, nilikuwa na hara sana. Hii kuchanganya vitu, maziwa umekunywa maziwa na haujamaliza 10 minutes umechukua yogurt umekunywa.
Kuchanganya kila kitu.
Then kuna siku sasa nakumbuka poa sana, ndio nikuje niache hizi mambo mingi zile za Afrika.
Eh.
Tulienda mali sasa boots kwa nini? Ni mali ni kama shura ya team. Hao wazungu wakimaliza tizi wabebangi vya boots waenda nazo, waendangi nazo.
Wanaziacha hapo.
Wanaziachanga hapo, hakunanga wizi, hakuna nini.
Mm.
Sasa tulipelekwa tukapata hizi boots karibu 500 zimehangiwa tu hapo papea papea mpaka chini. Na ni boots poa. Sisi tuna imagine pengine wewe uko huko, wewe Afrika uko na boots mbili pea tatu.
Eh.
Sasa akili yetu inaanza kushift kwa ile hizi si za mtu, sioni hata mtu anazichunga hapa.
Eh.
Sinaweza hata chukua by the time siku ile mimi narudi home niko na boots mingi sana, hata hii inaweza kuwa soko, hii inaweza kuwa ni umetoka na ishika wewe, wacha mambo mingi.
Eh. Kadhaa. Eh. Eh.
Unaona? So ndio nikuje niache hizi mambo mingi, nilienda kuingia kwa hizo boots hivi, mlango si imefungwa, kumezimwa stima, stima ikawakata.
Eh. Eh. Eh.
Nikashindwa tena, niaje tena huku na hakuna mtu hapa. Ukirudi hivi nyuma stima inazima.
Lazima.
Ukienda mbele stima iwake na upush further usonge tena, mlango inajifungua. Mimi nikaogopa, nikamwambia yule Mzambia fanya aje? Hebu tuache hii story kwanza. Turudi tuende tulale, hii story tutajua kesho.
Itakuwa ngumu. Eh.
Sasa ndio baadaye tunakuja kuambiwa hapo hiyo kitu anga ni sensor.
Okay.
Ukikaribia stima inajiwasha. Hakuna wizi, lakini hizo tu ni kama file footage zenye in case kitu yote imefanyika wanaweza follow up, wataona nini ili happen.
Ita.
Lakini hakuna mtu anachunga hapo.
Atajua. Ah, ma CCTV ziko everywhere.
Juu ziko tu, juu nakumbuka hata mabike wangeweza zitoa, ungeweza pata na bike mali kama huko Karen utoke nayo mpaka hata huku.
Mm.
Hakuna mtu atakuuliza, chukua baiskeli yoyote ukuje uride uiache hapa. Si kama imekusaidia, bora isitoke hii city tena, iruke city nyingine. Ikiruka city nyingine ndio sasa imepotea.
So unaweza toka na bike huku uende city nyingine uiache huko, hata ni sawa, itaangaliwa, kuna tu marks ziko nazo. Sasa city council ya huko ndio itakuja ikiangalia hizo mark za huko, iona hizi si za huko, hizi ni za pale, zibebwe na lori ziletwe zirudishwe. Hiyo si makosa.
Unaweza chukua bike ukaenda kakusaidia ukaiacha mahali.
Yeah. Enda nayo bora usitoke nayo kama Nairobi, uende nayo Nakuru. Hiyo itakuwa imepotea. Yeah. So mimi hii time yangu ikiisha, by the time mother ananiambia huwezi mimi mwambia mimi nataka hata ikiwezekana sana nibaki hapa.
Nibaki.
Akaniambia fanya aje, wewe juu visa yako ndio hiyo pia ya huku pia imeisha, huku huwezi kaa. We unless si bado unacheza ball, lakini sasa si contract yangu mimi imefika duration yangu nafaa nirudi.
Na hapo bado unacheza boli.
Agent bado haja communicate na mimi hata niambie unatoka hapa unaenda mahali fulani na kupeleka timu gani nyingine, unaona? Mimi ni underage bado, hata sijafika hata hiyo 20, hiyo 20, unaona? So nilikuwa ile mi already nishajua na niko hopeful enough that hata nikirudi huyo agent mwenye tu alinipeleka kuna a much better deal yenye ita come up na still atani involve, unaona?
Kweli.
So the mother alikuwa ananiambia wewe Kenya naweza kusaidia nayo huku juu huwezi kaa, visa yako inasoma huku. Huku ukikaa hiyo visa ikishaisha utashikwa uripotiwe kuonyesha huku huku illegally.
Sure.
So alikuwa ananiambia mimi Kenya naweza kusaidia nayo anaweza kutafutia do nikupatie hapa tu ni just train 30 minutes urukishwe border utoke uende either Norway ama Sweden ama Germany. Kuna mtu unajua kwa hizo nchi mtu anaweza kusaidia, mimi nikishakutoa hautatafutwa huku. So wewe ureceiviwe either Germany ama Sweden ama Norway. Ukireceiviwa huko sasa ni apono mimi nikose kutoa nisishikwe na noma yoyote huko na polisi.
Sure.
Nisiposhikwa na polisi huko maybe naweza tafuta venye wanaweza nimekia paper na nini asylum nibaki huko, unaona? So mother alikuwa ananichana ananiambia mimi yeye pia yeye hiyo ndio sema alitoka nayo Kongo.
Kweli.
Yeye alienda through church, church ikamfikisha Denmark, na venye alifika Denmark alikuwa hiyo plan yake, kila kitu plan yake ishafanywa. Ametrainiwa mpaka venye ataongea na venye atabehave. Yeye alikuwa ananiambia alirarua passport nini, akapelekwa na church, akasema hizi vita vita mingi zilikuwa Kongo hazijaanza saa hii, hata hiyo time zilikuwa.
Okay. Okay.
So yeye akasema ametoka mahali panaitwa Kongo ati Bukavu, huko ni place kuna hizo vita kutoka kitambo.
Sure.
So alikuwa ananiambia yeye juu alisema alitoka hivyo na akainsist akainsist na akainsist yenyewe huko ndio ametoka. Yeye alikuwa anasema akumbuki anything.
Sure.
Yeye wanga member wa church fulani na venye alienda church akumbuki anything. Yeye anakumbuka tu mara ya mwisho wa keyboard play ni kuhepa wanahepa juu anasema pia huko kulikuwa na hizo vita za kuuana na nini, ajipata Denmark. So mother alikuwa ananiambia yeye alipatiwa asylum, akaekwa ni kama refugee camp miaka karibu 2. Wanakaa mingi tu, wanamhoji, anaongea ile kitu same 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 bila kuchange.
Sure.
Mara ya mwisho huyu mother alipatiwa nyumba, akatafutiwa kazi, akawekwa tu poa. Yeye ni Mdanish sahi.
Okay.
Hata hiyo time nikiwa huko alikuwa ashakuwa Mdanish. Mpaka alikuwa ananiambia hivyo ndio mimi nilifanya. So hata wewe naweza kutafutia hii do. Na alinipatia
Alikupatia dola. Hiyo wanatumia dollars eh? Okay.
200 kronas, Danish kronas.
Okay.
Hiyo ni do poa hapa.
Sure.
Ni karibu 38 kitu hiyo time.
Sure.
So hiyo 38 kitu alikuwa ananiambia ni just a train. Hizo ma electric train. Ni haraka tu shwa niweke huko nchi next. Huko sasa tafutwa bora kama kuna msana ni receive akini receive. So utareceiviwa na uweke kwa nyumba alafu pepa zako yeye ajue venye sasa kutoka huko atakuwa anafanya ndio ubaki huko.
Upate.
But mimi niliogopa. Hii ndio mother alinipatia. Nikamshofanya aje. In the next 2 or 3 days nafaa kuwa naenda airport narudi home Kenya. Akaniambia fanya aje.
So contract imeisha, unafaa kurudi mtaa.
Agent naye amenicommunicatea.
Na hiyo hapo ulikuwa na hiyo timu uko unacheza ulikuwa unalipwaga pia.
Hapa sasa nilitoka mahakama nikidanganya ule jamaa naenda tu hapa UG nipatie release. So mimi nilikuwa sure huyu agent ile style yenye alinichezea leo hadi nikafika Europe. Still si same same same. Nikirudi Afrika, nikirudi Kenya, hakutakosa njia. Maybe anajua kile anafanya next, sijui ni wapi atanipeleka.
Kweli.
So mimi nikakubali. Huyu mzee akaniambia hebu ya kwanza rudi home, ukirudi home ndio nijue next, nikuonyeshe ni wapi next.
Rudi mtaa.
So So nilikuwa nishamwamini pia juu ilikuwa ni kitu haijanifanyikia, sikuwa nimewahi toka nje, unaona, ilikuwa first time na nimekaa hiyo time yote Europe, nimeona at least nilikuwa nimeona feel nimeexplore pia venye hata nikirudi hapa, nilikuwa jana nikirudi hapa hata timu ya KPL siwezi kosa.
Kwa first time yako. Kweli.
Lakini sana noma ilikuwa ni hiyo time, ni ile time kalenda yetu ulikuwa unapata league hapa ikirun, ligi ya Europe imeisha.
Imeisha.
So hazikuwa zinapelekana. So ulikuwa unapata mara mingi kama uko Europe, ligi ya Europe imeisha na uko Europe, ukirudi hapa unapata ya hapa bado iko katikati, so huwezi sainiwa. Lazima pengine ukam ungoje ama training miezi kama 3 4 ndio ya hapa ifungwe ucheze sasa ligi ya hapa.
Window imefungwa. Sure.
So mimi nikakaa kwanza. Nikarudi na hiyo ndio mother alinipatia. Nikatumia, sikumwambianga kitu. Sasa kurudi nilirudi hapa ndio baadaye sasa after miezi 2 3 najaribu kuconnect naye, tunaongea tu. Unaonyesha by the way, at last uliland ulienda wapi? Nikamwambia mimi nilirudi home sababu nilifeel like nilikuwa nahitajika home na nilikuwa nimepromisiwa that hebu kwanza nirudi, nikisharudi kuna much better than hiyo kitu ya kwanza yenye ilifanyika.
Sure.
Kutoka hapo mother yako anaongea na mimi mingi mpaka wa leo.
Aliboeka.
Hata nilikuwa namba ya simu na tulikuwa tuna connect mpaka na Facebook. Hakuwa anaongea na mimi vitu mingi. Kijana wake nini, mwenye tulikuwa tunapiga story nini, watoi wake madem, hatuongei mingi. Hata sasa nika text tutajuliania tu hali. Hata utapata pengine hawatajibu leo leo leo.
Sure. Naona ulimfail.
I think ana feeling like nilimfail na yeye alinipangia hiyo channel yote, akaniambia Kenya wewe unaweza kusaidia nayo, enda ile nchi ama ile ama ile ndio hiyo na akanipea. Mimi nilirudi. Nilikuwa ndio na hiyo na feel like nifanye nirarue passport, nifanye vile aliniambia, lakini nilikuwa naona hii passport nikishararua kitu ya kwanza, hiyo ni step ya kwanza, ama nikiflash kwa choo bado sijatoka hapa, nikirarua tu hivi ipotea, alafu before nifike hiyo nchi naambua niende nikajifiche huko nishikiwe hapa, hiyo bado ni deportation na nimerarua passport.
Kweli.
Deportation ni kuonyesha hizo ma Scandinavian nations ziko over 30 Europe, siwezi kanyaga, jua zimeshikana hivi.
Sure.
Ukifanya noma kwa moja uripotiwe kwa moja, hizo zingine pia kuingia huwezi, hawezi kukubali.
Huwezi rudi.
Ni kama wenye sasa sisi tumefanya huku za East Africa, sijui UGTZ Rwanda, ukifanya noma huku si wana communicate na wengine na mzee huku hivi, unaona.
Sure.
So mimi kurudi nirudi nikapata ligi huku haifanani na venye huko iko, huko imeisha, lakini huku iko on.
Uko katikati naendelea.
So the best ningedo juu nikamna mado, nilienda kuna katimu kanaitwa ligi ndogo.
Ligi ndogo najua.
Hakunanga pressure hapo. Hapo unaweza sign wewe bora unacheza tu, hawananga hawakuanga hata na salary hiyo time.
Najua hiyo.
So nika sign hapo, nikaongea na huyo jamaa anaitwa Amimo OCO.
Naamini.
Nikamwambia fanya aje, mimi sitaki contract ati ni kitu mzito nini. Though kenye mimi nataka hata sitaki hata contract, nipatie kadi kama naweza cheza, nicheze hizi 3-4 months, transfer ikifunguliwa, I hope uta allow mimi niende. Nika train nao karibu wiki moja, wakakubali. Wakasema okay ni sawa, kadi tunakupatia, wewe ucheze cheze usaidie mpaka maliweza saidia, mambo yako ikifunguka wewe tuambie tu, release tutakupatia.
Yote mwaka wanacheza deep
Walikuwa nationwide.
National NSL.
Hiyo national league hiyo. After Premier League hiyo national league hiyo. So tukacheza nao, kulikuwa pia na big names hapo, watu washacheza ball, lakini sasa unapata au ndio wakuwe pale, ule msee alikuwa anawalipa.
Sure.
Lakini wewe ukikam from outside unaambiwa team hainanga do, team ilipangi watu.
Hainanga do kweli kweli.
So kenye ule msee alikuwa ananioffer, alikuwa ananipatia fare, ana make sure kila siku nimekuja tizi na nimerudi, na do ya nyumba alikuwa ananipatia. So mimi nikacheza pale karibu 3-4 months, transfer huku ikafunguliwa. Nika feel like ule msee, ule agent tulikuwa na ile time mwenye alikuwa amekubali yeye ni agent wangu, sitamsema jina, sita specify ni hiyo time sasa aongei na mimi sana.
Communication imepungua.
So ni kama ni msee yeye alinipeleka alafu yeye akanichorea, tukawachana hivyo, lakini aniambii. Transfer ikafunguliwa, nikasikia Bidco wanataka watu, nikaenda kujaribu hivyo tu
Hadi Thika. Hadi Thika.
hadi Thika Del Monte, nikaenda hivyo. Kuna mtu ananijua hiyo team ama nini, nimeenda.
Si trials hivi venye zinaendanga karibu mwezi mzima. Nika train in less than a week nilikuwa nishajua fate yangu. Nilikuwa nishaambiwa juu coach alikuwa ni Michael Amenga, technical director national team sahi.
Okay.
Amenga ndiye anakuwa director, sio?
Sure.
Yeye ndiye alikuwa coach. Yeye na coach yule mwenye alikuwa KCB anaitwa Leonard Odipo.
Odipo na coach Odipo namjua.
Hao ndio walikuwa macoach. Hiyo hiyo wiki venye tu nimetrain, nikaulizwa umetoka wapi? Siku mention hizo ma Denmark na nini na nini, juu unapata ni kitu watu wengi pia hawakujuanga.
Sure.
Mimi nikamwambia nimetoka ligi ndogo, nimecheza Mathare Youth. Akifuatilia juu mtu kama Amenga na Ole wamekuwa kwa hiyo Mathare Youth, hiyo involvement wamekuanga kwa hiyo.
All through.
So kujua vitu kama hizo ni rahisi. Juu ni kupigia tu mtu kama Ukumbi nini, Ukumbi atasema ukweli, huyu amekuanga Mathare Youth nini. So hiyo wiki nikaambiwa na usikose kuja tizi. Hebu endelea kukaa mtizi. Tutakusign lakini hatutakusign kama utaacha kuonyesha hiyo kenye unaonyesha.
Sure.
Sasa hapo nimerudi kama stopper. Kamwili kangu bado si kakubwa sana.
Anacheza 4-5.
Na pale kuna majamaa wakubwa wa mishipa. Lakini sasa mimi kenye mimi nilikuwa na shinda nayo watu, nilikuwa nishaonyesha ngojueni mdogo, mwili yako ni mdogo. Si una mwili ndogo, so lazima ukue hapa. Hapa ukue mquick haraka sana.
Lazima ukuwe smart.
Lazima hesabu zako zikue haraka sana, zikue accurate kuliko yule jamaa mkubwa mwenye atang'ang'ana na nguvu na mwili na nini.
Kweli.
Mjamaa mkubwa ni kuonyesha kitu ya kwanza ako slow.
Sure.
So mimi nilikuwa nachanuliwa naambiwa wewe fanyaje, wewe unaweza kuwa mfast ukitaka. So enda hapo ukijua wewe ni mfaster kuliko ule mtu wako hapo mkubwa na mwili kushinda. Alafu kuwa msmart kuliko ule jamaa mwenye ako na mwili, juu jamaa ako na mwili ata opt kwanza kutumia mwili ndio atumie akili.
Akili, true, true.
So hivyo ndio mimi nikakua. Nikapata nimesign Bidco. Bidco nikapiga 1 year. After hiyo season kuisha, nikarudi nikaambia kuna coach Amenga akitoka alikuwa anaenda Nairobi Stima. Lena assistant coach Lena Odipo akitoka alikuwa anaenda KCB.
Okay.
Mimi nikaenda nikaona Amenga ameenda, Lena ameenda, coach amekuja hapo, Sami Pamzo Omolo.
Na Bidco washakusign. Pamzo.
Wamenisign, niko kwa team bado.
Okay.
Si season imeisha na bado niko kwa team. Bado hawajasema nani na nani anatoka, nani anakuja, nani ana maintainiwa na retainiwa, unaona? Pamzo akakuja. So kwa hizi friendly zenye coach pia anajaribu kuangalia nazo watu ndiye ajue anatoa nani, anabaki na nani. Mimi nikaenda nikamshow coach. Nilikuwa naombaje usini include kwa timu yako yenye una think itakuwa probably na wewe, sababu mimi niko na place mimi natoka, mimi naenda. Pamzo ni coach mpoa sana, alielewa sana. Mimi nilienda nilimface tu, nilimkuta kando, nikamuongelesha peke yake hata bila TM. Nikamwambia hivyo na hivi coach, iko hivi na hivi, singependa uni include sababu nilikuwa na feel kuna mahali nimepata. Nilimwambia tu kweli kuna mahali nimepata na chances za kupata hapo ziko juu sana. Najua naenda kupata. Nilikuwa nayo confidence nikimwambia juu. Kwa hizi timu zote zenye mimi nilikuwa nishaendanga hadi wa leo. Sikuwa ati agent ama mtu anapiga simu anatumana, nisaidie huyo amani angalia.
Kuna jipeleka solo.
Nilikuwa nachukua bag na viatu zangu hivi, naomba Mungu, napiga dua yangu, nasema Mungu ndio mimi nimeenda nje. Mimi sina mtu ananishughulikia, hakuna mtu amenisukuma, hakuna mtu, lakini wewe ndio unaona. Na mimi nilikuwa naenda.
Kweli.
Hakuna team iliyeni drop kwa trial yoyote kwa timu zote zenye nimecheza. Hakuna team hata moja iliyeni drop. Nilikuwa naenda na mboni trials, watu wako 300, watu wako 200, watu wanapunguzwa wanaongezeka, lakini siku ya mwisho watu wakisign niko
Unaenda. Okay.
kwa position yoyote ile. Kuna team zenye nimecheza kama striker, hizo kina Mahakama, Mathare Youth nini. Kuna team zenye nimekuja kumaliza hivi venye sasa inamaliza ball kama stopper na fullback,
Zingine kama midfield.
na zingine midfield. Na hakuna timu hata moja nilienda nikasema leo, nikakaa hivi kwa hao nikasema najisikia kukua stopper, hebu niende. Hakuna timu yote ile ni drop kwa position yote yenye mimi nimesema nataka kucheza. So naweza sema hii ni bahati nilikuwa niko nayo, na nikuonyesha pia kuna kitu niko nayo.
Kweli.
Juu kama naweza kaa hivi kwa hao niseme nataka kuwa striker, Na hii team yenye nataka kuenda, nikiulizwa tu, hiyo time nilikuwa si ndio sana nafunguka, watu wengi, makochi wengi nini hawakujui. So najua ndio nafunguka, ukiulizwa wewe unaitwa aje, unacheza position gani, nasema. So nikisema hiyo position nikipewa na perform, unapata nimesign kama hiyo position.
Una perform.
Pamzo nilimkuta nikamwambia coach, nimepata deal, kuna team inaniita Saint Etienne, iko Seychelles, wamenitengenezea kila kitu, papers nini, wameniita niende na niko sure hawatani drop. Mimi najiamini kulingana na background ya hapo nyuma venye nimekuwa nikikujanga na hizi matimu zote, sijai dropiwa.
Sure.
Pamzo tukakaa naye chini akaniambia hapana, lakini kijana, unajua hata mimi nimecheza ball lakini haikuangi hivyo. Wamekuita trials ama wamekutumia contract usha sign. So juu nikaona Pamzo, anajua Pamzo ni coach legend hata akiwa mchezaji.
Sure. Sure.
Nikaona kuna ile gumzo anataka kuleta refu yenye pengine itafanya na change mind huko mbele. Nikamdanganya, nikamuonyesha washanitumia contract, niko nayo, nimeipitia under guidance na nimeisign. Kuonyesha niende, hakuna mahali nadropiwa. Mimi wameniona wananisign. Nilimdanganya, lakini hakuna mahali walikuwa wameniona. Kuna tu msee nikicheza magame hapa Kariokor nini hizo, hiyo time yenye nilikuwa ligi kidogo hiyo siko active sana na keep too fit. Kuna msee aliniona akaniambia anataka kunisukumia deal. Sasa sijui anajuanaje na hiyo timu huko.
Sure.
Na ikakaa deal ikakuwa kidogo, tukiongea Skype nini, mambo ikakuwa. Hebu onyesha clip zako nini, nikatuma tuma. Hebu onyesha picha zako za previous teams ushacheza, nikatuma. Ukiwa game hebu leta hizi picha zako ukiwa game, natuma hiyo time. Na ika happen nikatumiwa tiko, hebu kuja tukuone sasa basi.
Tukio ndio hiyo.
Mi kuna decision kidogo, kesho yake grau tizi. Tizi hivi kidogo. Ah, si nimetolewa nimewekwa kando. Hebu kuja, ndini salimia watu hata kidogo.
Tayari ndio ushachukuliwa.
Wanaongea lugha mimi sielewi. Lakini kidogo kuna watu English moja moja wanapata. Juu si mbali sana na Waislamu wasi.
Sure.
Kidogo kidogo tizi, siku ya pili, siku ya tatu unapata na train, lakini kuna vitu hawa si kuna vitu zenye wanaangalia wanaandika. Wanaangalia wanaandika.
Wanaona wako so professional.
Wanaangalia unafanya fanya wanaandika. After siku ya nne si contract. Tuta sign, nika sign 1 year.
Wakatoa ganji kwa.
Walipatia dopo, walikuwa wanalipa na dola. Mimi naweza furahia, naweza sema na thank God juu hizi vitu zote, hizi deal zote zikihappen Denmark, Seychelles nini, hizi do zilikuwa zinanisaidia na familia yangu.
That's good.
Niko na siblings wangu mademu wanne, tuko machali watano. So zilikuwa hizo dodo zenye unapata zinakipa watu pia si eti wako poa.
Kweli.
Una chip in mali unaweza, nafanya shughuli zangu, biashara zangu, inani keep going. Hiyo time by then bado ilikuwa sijamarry.
Sure.
So unajua maisha ya ball pia na mademu na nini. Hiyo iko, hatuwezi danganyana.
Huwezekana. Lazima iko.
Hiyo iko. Kuna wale wenye wewe unataka juu wewe unaona, na kuna wale wenye wanakufuata from inbox nini, social media, ui nini, unaona kabisa hiyo ni maisha iko kwa hii ball.
Umekuwa star sasa. Sure.
So ni upon wewe kubalance between hii maisha yao watu juu watakam au kam hata wale bado watu kam. So unapata ni wewe ujue venye utafilter hii kitu.
Sure.
Ubaki na maisha ya ball kama unacheza ball na maisha hiyo ya outside world ya personality yako, hizo lazima ukuwe nazo.
Sure.
Hii kucheza hii ball pia si rahisi. Una get hizi vitu ziko.
Kweli sana.
Watu watakaa challenging hivi, mtu amekudanganya hivi, kuna mtu anataka kujishikisha dude ndiye akwame na wewe amuona wewe ni potential. Hizi vitu ziko.
Wewe unataka kushikisha handball.
Hizi vitu ziko.
Okay.
So nilikuwa siwezi sema hizi vitu sijapitia, sikufanya nini, but ile ku stand in na wewe sasa, wewe mwenyewe man, wewe ukatae tu na character yako uone na personality yako uone hii kitu naweza izuia hivi na hivi, ama ndio kama inafanyika but naweza ichunga aje isikuje pia ikachoma ya hii juu, unaona, isikuje ikachoma ya hii ingine, maisha ingine kama ni ball juu tuko very sure ball ndio imefanya hao watu wote unaona wamekuona.
Sure. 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 True.
So mimi nikapiga 1 year yangu pale, season moja hiyo imeisha. By the time hiyo season inaisha, kalenda ya Kenya bado haifanani na outside world.
True.
Haifanani bado kabisa. Unaweza pata ligi mahali penye huko imeisha, lakini huku imebakisha miezi 3 4 ndio ligi ishe.
Ndio ligi ishe.
Hapo hapo tu kwa hiyo timu nikashikanishwa na mjamaa fulani alikuwa ananiambia, sasa saa hii unajua kuna shughuli timu yetu imeinvitiwa, inafaa iende Som, kunakuwa na Katona Somali kanaitwa General Daud.
Okay. Mm.
Sasa hiyo timu yao imeinvitiwa juu au wanasema hizo timu ni kama au ongea ni mabeste, hizo timu mbili ni mabeste sana. So wakaniambia unaweza allow kubali tuende hiyo, hayuko ndio kwa contract yako, lakini kama unaweza kubali tuende tu juu bado wewe ni team member, tuende Somali tupige hiyo tona, ni ile tu kuunda pia ubeste, alafu turudi.
Mm. Mm.
Nikamwambia zi, kwa contract yangu kitu kama hiyo yote haikukuwa, so ndio niende, hiyo utanilipa.
Mm.
Ni sawa hivyo. Ati ni sawa tu, lakini niitie wa kusikizana.
Mm.
Niitie mtu tunasikizana naye, basi tuseme tuna review kama hii contract.
Mm.
Isikuwe verbally, lakini wacha ikuwe written.
Sure.
Ongeza clause nyingine kwa hiyo contract, tuseme kuna tournament engage nayo na kwa contract haikukuwa story kama hiyo.
Sure.
Useme tu wewe hii ni kama tour, umenipeleka tour, of which utanilipa, hizo ni allowances.
True. True.
Utanilipa tukiwa huko. Tukakubaliana, tukasign, tukaenda Somali. Huko unajua contract yangu sasa imeisha.
Sure.
Nimebakisha kama mwezi mmoja uvicha, after mwezi mmoja wiki tatu nafaa kuwa nimeachana nao watu Seychelles.
Mm.
Nimerudi hata home nijue next move ni gani.
Mm.
So na hii wiki tatu, hii tona tulipiga wiki mbili. Huko huko wiki mbili tona haikuwa mbaya sana, though hatukufika finally.
Yeah.
Haikuwa mbaya sana, but ilinipatia pia experience ya Somali venye kuna kanga.
Okay.
Zile vitu muo na Al Jazeera nini niliziona na macho huko.
Uliziona huko?
Nilizionea live. Nakaa hivi. Venye tu naweza sema, naweza request niseme okay, nataka kuona news yetu ya Kenya, niwekewe Citizen. Naangalia hivi kidogo, nasikia napigiwa simu kutoka home na WhatsApp.
Eh.
Napigiwa na WhatsApp juu kupiga call direct ni expert.
Yeah.
So nilikuwa na communicate na watu from home na hiyo WhatsApp hiyo unaweza piga ile call ya WhatsApp ama ile ya Facebook.
Yeah. Sure.
So napigiwa na naulizwa uko safe? Uko safe? Ulisema uko Somali.
Somali kuna hiyo sio ya Al-Shabaab.
Uko safe? Naambia mimi niko safe. Si tunaona news. News kwani kuna nini? Ati news hapo hapo nje kwa president. Hapo kuna terrorist amejilipua hapo. Hapo kwa gate ya president.
Yeah.
Sasa wananiuliza, family inaniuliza kama wewe unasema aje uko safe? Hebu jaribu fanya fanya urudi home juu sasa. Basi sasa hapana. Kuja tu utafute timu hata hapa Kenya ucheze, utakaa poa.
Eh,
Wanauliza ati kama kwa president kunaweza fikiwa na hiyo security yote na mtu ajilipue hapo.
president. Eh.
Na wananiambia na wewe unasema, mimi nawaambia naishi kwa hoteli.
Sembuse kwa hoteli.
Sasa kwa hoteli je, unaweza fikiwa? Nikamwambia kwa hoteli hapo nje kila siku nakuwa nimepatiwa karao watatu na military army watano.
Eh. Mm. Mm.
So ni soja watano na karao watatu. Wana bora mimi hiyo room yangu kwa hoteli mahali mimi nimeandikiwa na lalanga usiku wanakuanga hapo.
Uko safe.
Nikitransportiwa nje nikipelekwa hata sijui entertainment sana nijue mwaka you do you want to go to beach beach yeah. Nawekwa kwa convoy.
Eh.
Ile gari ya amari mbele wanakaa hivi venye pesa uzindikishwa.
Eh.
Juu sasa walikuwa pia wanaogopa ni timu ya minister huko.
Sure.
Sasa nimekuja ile timu tumecheza ile ya Seychelles au ameenda mpaka hata nimepata timu nyingine huku.
Wewe umebaki Somali.
Nimebaki Somali.
Contract ishaisha sasa.
Sasa si wale zile matimu ni mabesti.
Eh.
Sasa na hao mabesti au mabesti wao wamenifurahia, wamenishikanisha. Timu inaitwa Gaadiidka huko Somali.
Eh.
Wamefurahia, tumeongea nao, imekuwa ni sawa. Pia hao watakuwa wananilipa na dola.
Okay.
Do yao ni mbaya sana.
Ah.
Pesa zao hata tao moja unakutana nayo kwa barabara inapigwa na upepo inaenda hivi, hakuna mtu anayokota.
Inflation.
Sasa hiyo tao moja yao huko ni kama 5 bob huku. Juu tao moja unaona mtu akiitoa hivi anabai ice ya maji ile ya kunyonya, hakuna change.
Eh. Okay.
So unaona hiyo ndio ikafanya tukaongea na wale majamaa Waislamu au Wasomali, ikakuwa watanilipa na madola. Hiyo ni sawa.
Sure. Sure.
Nikaonyesha utafanya aje hii pesa utakuwa unalala nayo unapewa cash. Walikuwa wananipea cash.
Cash na uko Somali.
Yeah, cash. Hii pesa utafanya utakuwa unalala nayo utakuwa unafanya aje? Wakanipatia mwezi wa kwanza hiyo ndio kupewa hivi. Nikamwambia hapana. Fanya aje? Naweza fungua account gani ama hii pesa unaweza nitumia wapi? Wakaniambia mabank zingine sijui Dahabshiil, Sijui nini, ati hizo ni bank za Waislamu tu peke yao, hizo ziko huko na ziko huku pia Eastleigh. So hizo majina jina nikamwambia fanya nifungulie basi. Unaweza tuma pesa ati hapana, fanyaje? Hapa sisi wajinga wanajua na wasi hadi huku Kenya. Juu hizo matimu team zao hizo ziko na mawaria wenye pia wengi washakuanga huku Kenya, sasa wanacheza ligi ya kwa huko.
Sure. Sure.
So ikakuwa ni kufungulia huyu foreigner account huku ni mambo mingi, inaleta mambo mingi, inaleta mambo mingi. Ikakuwa ni tukuulize aje, pesa yako haiwezi potea. Tunaweza kuwa tunaitumanga Nairobi Eastleigh, mtu ana receive, akireceive uko na mtu anaweza Muislamu wetu Eastleigh receive wao sasa wenye hao ndio wanajuana. Akisha receive mtu wetu mwenye mimi ndatuma aende apatiwe hiyo do, aende nayo. Nikamwambia ni sawa basi.
Hiyo ni rahisi.
Ni sawa, hiyo ni better. Sasa do ilikuwa inatumwa, mimi na mimi natuma bro yangu.
Ameenda chukua tu.
Anaongea na ule msee tuna simu, do imeingia, Kuja pokea pesa yako ndio hii, pesa ya kijana wenu ndio hii. Anaenda anachukua, anaenda ananibankia do. Hivyo ndo nilikuwa nalipwa nikiwa Somali.
Okay.
But zile vitu hora zote zenye si uonanga kwa Al Jazeera, magorofa zimetoboka toboka hivi na huko ndio naishi, huko ndio naongoza, huko ndio sasa huko home.
Kuna zina live.
Somali siku sign contract refu, sign 6 months.
6 months hapa ni.
Lakini hiyo 6 months nilishiba nazo. Nilishiba nazo, nilitosheka nazo. Kuna siku nakumbuka tulienda game hiyo stadi yao. Hiyo stadi yao ilikuwa inani challenge sana, ilikuwa ni mzito sana kuchezea juu hewa ni mzito. Hiyo juu yenye iko huko ni kama mara mbili ya Coast, mara mbili ya Mombasa.
We?
Juu hiyo ground iko hapa, alafu hapa nje karibu 30 meters, less than 100 meters ni Indian Ocean. So ball pia, ball ukipiga juu vizuri unaona ball inaenda si venye ball inaenda na upepo hivi. So inawabidi hao ball zao si kama hizi, si ball quality kaa hii. Ball zao ni a bit ni heavy. Ni ball hata ukipiga upepo ya ocean haiwezi ipeleka sana. Ni kidogo tu, ni kwa mtu anaweza kugundua ndiye atagundua. So hizo ball zao zilikuwa hivi, zilikuwa zinanisumbua sana, zinanitatiza. Alafu officiating haikuwa poa juu saa hiyo ndio walikuwa na sign ma foreigner, hiyo time nimekuja.
Sure.
Kitambo kwanza tu hata hakukuwa na boleo juu hizo mavita vita zilikuwa mingi na nini. Lakini sasa unapata hiyo time mimi nimekaa ndio maforeigner pia kuna Nigeria pia alikuwa anacheza huko, though team tofauti.
Sure. Sure.
So unapata hiyo ndio time wana sign maforeigner wao watengeneze hii ball yao iamke. Una venye Saudi Arabia wamefanya kuleta kina Cristiano wawahipie ball yao. Sasa hiyo ndio style pia mimi niliona nayo Somali.
What? Hiyo game yao.
Hiyo at least unapata kila siku nikikaa hivi hata after tizi nakuja kuamshwa naambiwa hebu sikia story yako ndio kwa radio ndio hiyo. Sasa hao mimi sisikii Kisomali, hao wanasikia, alafu kuna msee hapa amefurahi sana ananitranslatea. Hapo anasema hivi na hivi. Anasema hivi.
Mzee wa timu yetu.
Anasema hivi. Na anauliza sasa unapata aje culture ya huku inakupeleka aje food?
Sure.
Umefurahia hii nchi ama unaona aje? So najua mimi nilikuwa najua niko hostile.
Sure.
Huwezi sema kitu mbaya.
Sure.
Juu ni vitu pia naona huko pale pamelipuliwa, ghorofa imekaa hivi. Pale bado hazijatengenezwa, kumeshutiwa, ghorofa zimetoboka toboka. Ni vitu nilikuwa naona. So hakuna kitu negative ningeza. So pia mimi ni iko sawa, food safi sana.
Nice.
Right, tizi iko sawa. Ndio unapata kuna siku tulienda game grao, kuna mtu akashikwa na grenade kwa stands. Game si tuko grao, lakini kuna mtu ameshikwa na hand grenade.
Ish.
Ikabidi game isimamishwe. Si tunaona tu, si tuko tu grao kidogo, referee amesimamisha ball. Tumepigwa ni 1-0 down. Tumepigwa. Jua inawaka, mtoi huko tunaona commotion huko kwa stands, hata huoni vizuri, unaona tu watu wanakimbia nini. Karibu stampede, lakini sisi tukaambiwa game isimamishwe, kila mtu atulie kwanza. Sisi tumetulia. Kidogo ndio ukiuliza uliza story, unauliza opponent juu kuna watu wanabonga hiyo English moja moja pia huko wanasikia. Unamuuliza ni nini, anakuambia pale kuna mtu ameshikwa na ile nini. Mtu pia hawezi kuambia na kuonyesha that one catch him. Unapata so yeye akikwambia tu hivyo ushaelewa, ushajua.
Ushaelewa bado.
Game ikasimamishwa. Na ndio game iendelee, haikuendelea juu ilikuwa ni mbaya. Mafano walikuwa wanataka, mafano wa timu yetu walikuwa wanataka iendelee. Juu tuko 1-0 down na ni second half, lakini sasa game ikisimamishwa pia ni kama pia kujua fate ya hiyo game hawakuwa sure nayo.
Juan, mtoto mkomboe.
So ile mafano wa timu yetu wakitoa noma nini nini, wanataka wanaleta noma. Hiyo ndio ilikuwa siku yangu maisha yangu, siku yangu ya kwanza kusikia gani ya G3 imepigwa.
Oh.
Nilikuwa nasikianga tu na masikio ati hey, kuna gani mbaya. Hiyo ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza ilipigwa hivi juu. Una imagine stadium ile echo. Hiyo sauti ikapiga pu, ikapiga huko, hiyo sauti ikarudi huku, nikasikia vizuri hivi, mimi nikakaa chini. Mimi foreigner, nikakaa chini. Ah. Ni mzito sana.
Umesarenda.
Ni mzito, ilikuwa mzito. Hiyo game haikuendelea. Tulitolewa, kasemekana federation itaamua fate ya hiyo game. Okay, kila mtu home. Sasa una imagine bado tena mahali penye bado pia unapitia kwa stands. Wasomali huku, Wasomali huku, unasikia kuna mtu ameshikwa na grenade. Kwa hivyo sasa yaani mimi nishaona, kwa hivyo death ni kitu rahisi sana huko ukiwa huko kufanyika. Kidogo guarding kwa gari, kwa Nissan, wachezaji wetu twende home. Ilikuwa nikifikisha kwa home, si hakuna siku yoyote naweza tembea Somali peke yangu. Hiyo nilikuwa nimeambiwa hivyo.
Lazima
Team inaitwa Gaadiidka. Ni ya hiyo team ni kama bandari. Hiyo ni bandari ya huko. Juu ni ya Minister of Transport, Land and Sea.
Okay.
Una get?
Yeah.
Juu hata ku negotiate, after nime negotiate nilipelekwa kwa huyo foreign minister, huyo minister huyo, kwa ofisi yake.
Live kuna.
Nikaingizwa mpaka ndani, nikamsalimia, tukaongea, akaniambia usiogope kitu yote. Najua hizi vitu zenye unaonaga huku, maybe kuna zingine unaweza kuwa umeona ama unaambiwa uko sawa na unaona si sawa, but usiogope, security tumekupatia, mahali unalala usiku, mchana, hakuna mapopote utaenda peke yako. In case you need anything, just tell the team manager. Team manager alikuwa anaenda kwa hiyo ofisi ya huo mzee. Hivyo anaonyesha tu badge hivi, team manager anaachwa anaingia mpaka juu kwa ofisi. Anaitisha kitu yote yenye nimeitisha.
Anapewa.
So nilikuwa nakaanga 2 days, 2 3 days, naambiwa, do you need anything? So you are not lacking anything? What about entertainment? Sasa siku ya kwanza yenye nilikuwa niliitisha entertainment, letewa entertainment ni tu Pepsi na tu keki. But nili have to understand, huko hakuna mahali naweza sema ati bia niletee bia, hao watu ni Waislamu.
Islam. So entertainment.
So entertainment hapa hapa kwa room alipe niko sawa, okay fine. Hiyo ndio ilikuwa entertainment.
Wanaitwa Pepsi?
Pepsi, tukeki keki. Nikasema it's okay. Diet ilikuwa nilikuwa naulizangwa leo utakula nini? Unaona? Inakam. Lakini at first ilikuwa napikiwa pilau daily daily daily.
Leo unapiga pilau.
So nikakaa nikaboeka na hii kitu after one week.
Sure.
Nikaboeka nao juu ilikuwa unapata kama lunch ni pilau kidogo na makaroni mingi na spaghetti kidogo. Supper ile kitu ilikuwa kidogo, hiyo ndio sasa mingi, lakini ukiangalia poa si ile ni same same diet.
The same thing we recycle.
Nikakaa nikakataa, nikamwambia fanyeni aje. Huku siwezi pata kitu yote, ugali nini. At least hiyo rice pia ipungue. Juu rice ni daily, hawa si wajui kitu kingine. Ni either rice, spaghetti ama makaroni. So akaniambia, wakaenda kwa hiyo wa masoja wa AMISOM si mbali na hapo. Wakaenda wakaleta ugali na maharagwe. Wakaniambia, do you know this? Yeah, I like this Kenyan food.
This is best.
Ugali. Best. It's good. Hiyo siku at least nikabadilisha diet. Nikakula kula, kesho yake nikamwambia bring me the same. Wakaniambia hapana. Ile ni chakula ya wale masoja. Hata ndio tukuletee, tuliitisha mzee sana sana, akatufichia tukakuletea. What can we do about that? Nikauliza na kwa super. Hakuna kitu ingine hata nyama ingine, despite hii nyama nyingi, hakuna nyama ingine hata fish ama nini. Si nikapelekwa kununua nyama ati fish. Kulichinjwa shark nikiona na power saw.
Chinjwa hapo.
Shark na saw nikiona power saw. Ka piece. Inawekwa kwa kilo, analipa. Tukaenda nayo. At least nili explore juu nilipata vitu sikuwa nimejua hata naweza kula shark. Nilikula shark. Kidogo kesho diet ni nini? Do you love chicken? Yes, yes of course. Chicken huko hakuna mahali utaona kuku zinatembea hivi. Chicken hao wana import, makuku zimetoka Brazil, zimepigwa logo ya Brazil, ishachinjwa zinakaa. So hizo ndio nilikuwa nakula sasa daily hizo.
Hizo maspaghetti.
Yeah.
Ulu.
Kuku kuku kuku, na ukumbuke na fight weight pia juu weight ilikuwa inakaa sasa.
Yeah.
So kwa tizi. Tizi ground yenye tunatumia ni mchanga ya beach.
Okay.
Juu huko ni kama coast. So mchanga ni hiyo ya beach hiyo. Inachosha, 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 but Ni kujikaza tu. Nilikuwa nikiangalia kenye nachukua after hapo, nalipwa na dollars.
Sure. Sure.
Unaona? So ilikuwa moral poa, nikapiga, nikamaliza. After hii 6 months nikamwambia, no, I need to go home. 6 months zangu zimeisha. Hawakukataa, ka process paper zangu, maybe ndege, nikarudi home. Nikirudi hapa nikapata sasa bahati, hiyo ndio time sasa league inaenda kufananishwa. Federation imejaribu imefananisha ligi yetu ya huku na ligi ya Europe.
Oh, na Somali. Okay.
So ligi ya Europe ikiisha, hata ya huku imeisha. So sasa zinafanana, ni lucky enough.
Sure. Sure.
So nikaangalia nikashindwa sasa hii tu ndio nimekaa, naenda wapi? Signing za imebaki one week, transfer ifungwe.
Mm.
Imebaki one week transfer ifungwe, of which matimu mingi zisha sign sana watu zinataka.
Sure.
Unaona? So mimi nikaangalia nikaona sasa hii siwezi sema ndaenda timu ya Premier League juu obviously hiyo najua shamaliza. So pengine nitafute timu ya NSL, hizi ma championship na nini, niende hapo kwanza nipige hata miezi 6 ndio sasa niende Premier League.
Mm. Mm. Sure.
Bahati nikapata venye kocha Menga tukiwa naye akitoka Bidco, si alikuja Nairobi Stima, bado yeye ndio coach hapo.
Mm. Mm.
Nikaenda nikamwambia coach, naweza omba tizi na kama niko poa uniambie kama utanisign, lakini usinikalishe hapo.
Mm.
Akaniambia wewe nakujua, wewe nimewaka na wewe huko, so kenye wewe naweza angalia kwako ni fitness level iko wapi.
Mm. Mm.
Nikamwambia mimi niko poa, nilikuja nimefura, niko mkubwa, nimefura.
Kuna makuku
Yeye ananiambia lakini umekuwa ukitrain hivi? Naambia yeye nimekuwa nikitrain, niko poa. Nilitrain siku mbili tatu, Amenga akaniambia wewe nakusign. Nimerudi sasa kama stopper.
kasaini stima.
Venye tu nilikuwa huko nikiwa Bidco.
Mm.
Nikasign Nairobi Stima. Nairobi Stima nikapiga season mzima. After season mzima nikakam nikaangalia sasa next move ndafanya aje. Juu sikutaka hata nipige tena hiyo NSL tena. Nikaangalia kulikuwa na timu ya inaitwa Nakuru All Stars.
Mm.
Iko Premier League. Nikaangalia walikuwa na fight relegation hiyo time, wako chini huku. So walikuwa wanataka players. Nikabeba bag nikaenda Nakuru.
Trials tena.
Trials, nimeenda trials, nimejipeleka. Hakuna mtu ameniita. Sijui coach, sijui mtu. Mimi nimesikia wamesema wanataka wache, wamegazette hadi waligazette.
Mm.
Wanataka players watu waende. Mimi nikaenda. Kufika huko nimetrain one week. Nikauliza huyo coach, coach unataka aje? Juu mimi naona nimekaa hapa wiki mzima na mimi si wa Nakuru.
Mm.
Mimi nimetoka Nairobi.
Unajisimamia accommodation solo ni.
Nimeenda, walikuwa welcoming. Ilikuwa ni after 2 years, siku ya kwanza tulifika hivi wakauliza watu wangapi wenye si wa Nakuru huku.
Mm.
Timu ilikuwa ya jamaa ni chairman anaitwa Robert Muthomi.
Mm.
Akatuchukua akasema watu wenye si wa Nairobi, akatuchukulia hao. Tunaishi wawili wawili wawili.
Mm.
Wawili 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 hivyo. So nilikuwa nimeaccommodatiwa. Do ya food nini hiyo ndio nilikuwa nang'ang'ana nayo mimi mwenyewe yangu kwa hiyo wiki.
Mm. Sure.
But after hiyo wiki venye niliuliza unanisign ama unisign? Nikaambiwa usijaribu kuenda home. Sasa mimi nikauliza nisijaribu kuenda home na uniambie kama unanisign ama unisign.
Sure.
Mimi by leo jioni ikifika hujaniambia naenda juu hiyo team nilipata hiyo time kuna majina, watu wako na majina.
Mm.
Mtu kama ule Ford Chesa, team manager Sofapaka, ako hiyo team na anacheza.
Mm. Achesa yuko hapo.
Patrick Oboya pia amekuja, amerudi Kenya, pia ako hiyo team.
Amerudi Kenya na kwa.
Haya. Kari Kokeo Kasidi ako US hii. Ako hiyo team anacheza. Titus Achesa, player mwenye alikuwa Posta sahi.
Mm.
Ako hiyo team anacheza. Shabano Dhoji from Muhoroni FC wapi, ako hiyo team. So napata hii bunch ya maplayer wenye tumekuja ni majina jina. So hiyo ndio ilikuwa inafanya najaribu kupush msee. Mimi nikiangalia hizo majina ziko hapo na wote ni experience kunishinda.
Mm.
So nataka nijue ameniweka wapi mimi.
Mm. Mm.
Ananisign ama anisign niende.
Sure.
So mimi nikasema mimi kama sitaongeleshwa, nikatuma kapi, kama sitaongeleshwa by leo jioni, kesho asubuhi mimi naamka nichukue bag yangu niende home.
Mm.
Simu ilipigwa leo leo usiku nikiwa Nakuru na chairman, nikaambiwa fanya aje, usiende mahali popote. Siko Nakuru hii wiki yote sijakuwa, nimekuwa Nairobi mambo ya kutafutana na do, juu timu ilikuwa ina struggle financially.
Mm. Sure.
Nakuru ilikuwa ina struggle.
Sure.
Akasema natafutana na do na lakini kesho asubuhi nakuwa Nakuru na tutaongea na wewe. So nikaanza kungojea. After tizi nikaenda tizi, kutoka tizi hivi nikaambiwa hapa hapa grao usiende, huyo jamaa ashafika ako hapa, anataka muonane. So nikionana naye, sikuonana naye peke yake, nilimonana naye na coach na TM. Coach na TM wameenda wamemwambia mimi wananisign.
Asikubali nitoke Nakuru niende home.
Ndio shaona game yako.
Ashaona kwa hizo friendly tulipiga za hiyo wiki moja na zoezi. Si zoezi ya keka 11 11 si anaona. Na timu iko na majina kubwa kina Oboya, Shabano Dhoji, nani. Unaona? Hata Softi Dirango tulikuwa na timu moja Nakuru hiyo time.
Okay.
Softi Dirango. So ilikuwa ni timu poa na tuna fight relegation. So nikakusainiwa. Nikavumilia hiyo season mzima. Lakini hiyo season haikuenda venye nilikuwa natarajia juu.
Do ilikuwa inatoka.
Do ilikuwa inasumbua na I think hiyo ndio ilifanya tukarelegatiwa.
Okay.
Timu ilirelegatiwa at last. Juu huyu mzee alikuwa anaweza tukalisha payment hata miezi 3 tujapata do. So mimi namuuliza, si tunaishi huko Nakuru si kwangu.
Mm.
Ati lakini si nimekuchukulia nyumba. Kumbe huyu jamaa alikuwa amefunguanga, kulikuwa na do ya KPL ilikuwa inapeana nguo hizi matimu hizi, ilikuwa inaitwa grant.
Yeah.
Ilikuwa inapeana nguo kila mwezi ya kufacilitate maybe pesa kidogo kidogo kama za allowances nini, traveling, matimu zisipeane maokover.
Grant. Yote ambayo kuna Sport Pesa.
Yeah.
Yeah.
Hiyo ndio ilikuwa inapeanwa. Sasa mimi nakuja kupata story ya hii team ina struggle, haina sponsorship. Walikuwa na sponsorship ya SportPesa, lakini SportPesa imeisha, sasa hakuna. So ndio yenye huyu mzee anatumia ni do yake, of which alichukua ile grant, alikuwa amefungua kampuni ya unga hapo ya Kisiagi inaitwa Jomba. Hiyo kampuni inasiaga unga, ina distribute ikiuza kwa ma wholesale zote za Nakuru, Naivasha, zingine pia kidogo Nairobi. So unapata hizo nguo zetu hapa mbele sasa zilikuwa zimeandikwa Jomba.
Oh.
Unaona?
So mna advertise business yako.
Tuna advertise business ya mzee, lakini yeye bado kama chairman bado payment itachelewa hata miezi 3, miezi 4.
Ah, gani.
Una get? Akikuja kukulipa, kuna maplayer wenye nilikuja kupata alikuwa anaweza walipa yote mara moja, juu bado yeye alikuwa agent. Robert Muthomi ni agent wa mtu kama Uboya, mtu kama huyo Karik, mtu kama Akenga, mtu kama Softi Dirango, mtu kama Shabano Doji.
Ah.
Alikuwa na maplayer kama 7 8 hapo wenye kwa hiyo timu yake yeye ndio agent.
Sure.
Hata wakipata deals poa, yeye ndiye atafaidika bado kama chairman wa timu.
Kama chama.
So mimi naona napata sasa ile watu wanalipwa, watu walikuwa wanapewa cash, lakini ati unaenda ukae naye chini muongee, mkishaongea unapata kuna player anaamka anaenda. Lakini sisi ni stories zenye tu ziulika. Mimi yangu amenipea yote huyo jamaa. Wewe kwani unapata wewe mpatiwa mwezi moja na nusu, baadaye miezi 3 umepewa moja na nusu, ukaambiwa ngojee tena. Kuna mwenye amepatiwa yote na nyinyi wote mko kwa game. How? So hiyo season yenye iliisha tunapata tumerelegatiwa. Mimi sikungojea. Call up nilipata ya kwanza yenye niliitwa nayo nikapata timu ya Nairobi, niliitwa nayo tena.
Ukufikiria mara mbili
Niliitwa Sofapaka.
kwa Kaleko.
Niliitwa Eko Kalekwa, nilipigiwa simu nikaambiwa si mmerelegatiwa? Utafanya aje? Utakuja ama? Sema yes. Siwezi sikungojea hata hizo zingine nisikie ni gani hizo ofa zingine.
Sema hapa hapa naenda.
Sofapaka. Sofapaka na nimegrow nikisikia hapana, nilienda, nilikuja Nairobi.
Yote walikuwa na Betika.
Betika ilikuwa bado haijakam.
Kaleko tu ndio anatumia mwenyewe.
Kalekwa ilikuwa ni yeye na timu. Though do ilikuwa ina run bado.
Sure. Kaleko unajua hapo nani Sofapaka wako wanalipwa cash.
Sofapaka ilikuwa ni cash. Unaenda mara mingi hata ilikuwa ni mahali unaona grao ya tizi hapo Isli. Pale chini ya mti hapo. Naenda unakaa na TM, nyinyi wengine mnangoja huko. Sasa wewe unaona mtu anapatiwa do lakini hujui ni ngapi. Wewe shughulika na yako. Naenda anahesabiwa, anaambiwa confirm. Na yeye kama ni confirm anahesabia hapo, anaamka anaishia. So hiyo ofa nilipata hiyo time nimeitwa Sofapaka. Coach ni David Ouma. Ule coach nilikuwa naye Mathare Youth nikianzanga.
Ukianzaga anakutambua.
Yeye ndio coach sahi. Yeye ndio coach sahi. Ameniambia hapana. Nimeona timu imerelegatiwa na mimi najua potential yako. Kuja nikusign. Kumbe saa hiyo do pia walikuwa wanapitia financial crisis.
Crisis.
Wame offload mpaka maplayer wengine wakubwa wenye watachukua mshahara mingi wameachilia achilia wameenda. So saa hii wanajaribu kutengeneza timu yenye ilikuwa timu youthful sana ya mtu mwenye akisainiwa hataitisha pesa mingi sana.
Sure. Sure.
Juu walikuwa washagundua towards the end ya hiyo ligi vile walimaliza walikuwa wana do hivyo sana.
Sure.
So mimi nikaitwa kwa hii tizi. Kuja kwa hii tizi niko na groin. Niko na groin hata siwezi kimbia niinue mguu.
Nakimbia vibovu mbovu, kocha anauliza ninamwambia niko na groin, coach. Yeye ananiambia fanya aje, wewe nakusign.
Yeah.
Nakusign na hata isitoshe nishakusign.
Yeah.
Juu mimi nakujua, najua mpaka hizo timu umecheza na nilianza na wewe hata kuanzia kwa mtaa. Na kujua kenye unaweza fanya.
Sure.
Yeah. So nakusign lakini mimi sitaki kujua uko na injury. Ni pre-season lazima utrain.
Sure.
Na pia niko na groin, siwezi hata kimbia, nakimbia sijui aje.
Uko na groin.
Siwezi sprint. Ball ikiwekwa hapo, siwezi piga pass refu iende zaidi ya 10 meters. Niko na groin inauma. Lakini kocha ameniambia na kusign lazima utrain. Sasa mimi pia juu siku ngoja hata ofa zingine, ofa ilikuja ni hiyo Sofapaka kwa kuja Sony. Mimi sikuwa nataka kutoka nje ya Nairobi yeye.
So ni sugar.
Farthest nilikuwa nasema nishaenda niona Nakuru na speed hapo.
Sasa so karamu mtaa.
So naangalia Sony ati Muhoroni, timu ya Nairobi yenye imekuja ni Sofapaka na timu za NSL. Nikasema NSL mimi sirudi NSL. Venye tu nimetoka Premier League, mimi nacheza Premier League. Nikasign Sofapaka. Nilipambana na hiyo groin pre-season yote mpaka ikaisha. Nilitrain nayo mpaka ilikuja ikaishia huko mbele mbele na nikasign. Sasa unapata players wengi wenye walikuwa wamesainiwa walikuwa ni watu youthful, wametolewa NSL, sijui wapi huo, sijui kwa tournament gani, kukata ile cost ya team haina do, kulipa mtu do mingi.
Aina ndo sure.
So unapata coach alikuwa na rely na anakuwa na sina anatuambia nyinyi ndio my experience, nyinyi mshacheza Premier League. Nyinyi ndio lazima mguide hawa na timu lazima ikue.
Kweli.
Tulikuwa tunapatiwa hiyo jukumu hiyo. Ni mzito juu kuonyesha ukishaambiwa hivyo ni kuonyesha wewe hakuna siku utakuwa bench.
Lazima ucheze game zote.
Wewe pambana, wewe utacheza. Hiyo ni kuonyesha coach amekuambia hivyo.
Kweli.
Wewe juu utacheza, wewe utacheza. Huyu juu ni kijana mdogo yeye atangojea. Timu inataka performance.
Sure.
Una get?
Sure.
So tuling'ang'ana sana na hiyo team. First leg haikuwa mbaya. Mimi nilikuwa regular starter kwa hizo game zote.
Lazima ungeanza.
Regular starter hizo game zote. Hata hiyo season, by the time season ilikuwa inaisha, player mwenye alikuwa anaretiwa amecheza game zote za Sofapaka ni mimi. Juu game moja peke yake ndio sikucheza. Game ya Gor second leg. First leg nilicheza hapa Nyayo, lakini game ya Gor second leg sikucheza, ilikuwa Kisumu. Nilikuwa nimekatika hamstring. Game ya Ulinzi tukicheza Machakos, nilikatika hamstring Sunday, na game yetu yenye ilikuwa inafuata next ilikuwa ni Gor on Wednesday Kisumu. So juu mimi nimekatika hamstring, nakumbuka hiyo siku poa sana. Nilienda kupress, nikapiga tackle, lakini nikiamka ball mahali penye niliwinio ball ilikuwa nje ya 18 yetu.
Sure.
So hapo obvious kama defender lazima ni clear kwanza, ni ball itoke kwa danger zone.
Sure.
Nika clear na venye nili clear hamstring.
Ndio tukapata hamstring.
Hamstring. Sasa si mimi coach anauliza ni nini nimelala chini na kujiwa ni nini? Hamstring, hamstring. Sababu zimeisha. Nilibebwa nikapelekwa nje ile first aid kidogo. Kocha akaniambia fanyaje? Mama yangu sikutoa. Nafanyaje? Game ni ya Ulinzi. Tuko 0-0. Hamstring imekatika. Na game imechacha, tunawapeleka huko lakini pia wakipata hapa nyuma kitu tunapitia si hapa nyuma kudefend.
Wanawaleta mbaya.
Ai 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 ai. Kocha akaniambia mama yangu sikutoi. Amejaa mpaka anataka kuniangalia. Sikutoi. Unajaribu kujitoa. Ingia naambia coach hamstring imekataa hata siwezi kimbia. Niambia fanyaje? Akauliza doc. Ni aje? Huyu msanii anaweza endelea game? Doc akaniambia wewe unaonaje? Mimi sio, ananiambia chini ya maji. Hamstring inakuwa mbaya, usiendelee game, utaikata zaidi. Naambia sana nafanya. Coach ndio amejaa mara anataka kusikia. Sababu zimeisha. Nimekuambia sababu. Coach, coach. Sasa coach David Ouma anaambia assistant wake. Coach, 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 nisaidie hapa, fanyaje? Yeye ni stopper. Mwambie atoke stopper. Kulikuwa na midfielder Mganda alikuwa anaitwa Bagole. I'm sorry alipass huko Uganda kwao. Alisema Bagole, ni mse experience amecheza mpaka Rwanda nini? Wewe rudi stopper. Kentile enda striker. Enda striker. Wewe hapo usifanye mambo mingi hata usipress. Wewe ball ikipigwa chanua. Kama sasa hiyo number 10 chanua, ball isonge mbele, wewe mwingine to the sides, wewe mwingine apate ball, bora tupate ball. Usi lose ball. Usikimbie hata sana. Lakini hii ni ball, nilikuwa nasahau. Nilikuwa naona defender anapatiwa ball mbele yangu anataka kupita. Nang'ang'ana naruka ruka nakimbia namkimbiza kidogo nashika. Hiyo game iliisha, nilishukuru. Hiyo ndio game yenye mimi nishai struggle, sijai cheza game nyingine kama hiyo.
Ilisha draw.
Ilisha draw 0-0. Premier League. Game ya TV. Watu wanaona kabisa nimeumia, lakini SuperSport iko hapo, coverage iko hapo SuperSport.
Yote ma Super Sport najua game zote zilikuwa live.
Inaonyesha watu wanaiona South Africa wapi Zambia, bora tu umetune utaiona.
Sure.
But hiyo ndio game yenye nilistruggle ligi, hakuna game yenye nishaipata kazi ngumu kama hiyo. Na feel like kabisa yenyewe ndio niko na kila kitu, hii ni game naweza cheza, lakini mwili imekataa.
Imekataa. Lakini kocha hawezi kubali.
So coach amekataa, ameniambia mama yangu, hii game unamaliza, sababu zimeisha, unataka nifanye? Ameniambia mbona akamaliza, amerudi akakaa kwa bench. Mimi nimemaliza hiyo. Si nikang'ang'ana, game ikaisha tu. After kuisha, Medika kaniangalia, aka request mpaka ambulance, watu wa ambulance pia waiangalie further.
Sure.
Juu walikuwa worried game next ni Gor. Wapi? Kisumu. Na ukumbuke first leg tukicheza na Gor hapa Nyayo, tulitoka 0-0 pia. Hapa Nyayo.
Sure.
0-0. But ilikuwa ni kazi.
Sasa hiyo time home ground yao wanachezea Kisumu.
First leg tucheze Nyayo juu sisi ndio tulikuwa home sasa.
Oh.
So hao wamechukua ground yao ni Kisumu. Second leg lazima tuende.
Fans.
Na ukikumbuka first leg, hiyo ndio game ilifanya nikacheza hizi game zingine zote vizuri Premier League, kwa sababu hiyo game ya Gor ilinipatia confidence ya kucheza game. Nilikuwa nasema sasa hakuna mtu anaweza ogopa kudefend kina Kagere na Tuyisenge.
Hiyo time akina Kagere, kina Tuyisenge, wakina Kahata,
Wako niko mpaka na mapicha tukiwa kwa battle, niko na hizo picha tukiwa kwa battle nao.
wako na kina Kahata, kina Musa Mohamed hapo defense.
Ndio Khalid Aucho akiwa.
Aucho. Hiyo time.
But naweza sema before ichezeke, ni game ilinipatia time ya kukaa hivi nijifikirie. Pia mimi nijiambie hizi games zenye watu hucheza mpaka kwa TV na Champions League na nini, inakuwa tu ni game kaa hiyo. So ni ile tu courage utakuwa nayo, ufanye tu ile kitu unafanyanga poa, hiyo ifanye zaidi.
Confidence.
Na ile kitu yenye yuko sure nayo, hata hiyo siku siwezi fanya. Unaona? So nilikuwa msimple sana. Na nikakaa nikaongeleshwa, nikaambiwa tunajua ndio hata kama umetoka Premier League, lakini hii ya saa hii ni rahisi na ni ngumu kulingana na utaitake. Niliongeleshwa mapema, wakani prepare macoach.
Sure.
Technical bench wani prepare, wakaniambia hakuna msee mwingine anaweza cheza hii game. Msee anaweza cheza hii game mwingine kwa hiyo position yako ni huo midfielder, juu kuna magame moja mbili hata kabla nikujange alikuwa anacheza hata stop.
Lazima ucheze.
Ni mkalmi yeye, ni experience.
Sure.
Ni msee akicheza utaadmire hata. Atachukua ball, atishe striker, amchenge, apige pass. Lakini ukijiconvince enough unaangalia unaona huyu ni msee hata akipiga blunder anaweza kaa hivi mwanze kumuunderstand hii si position yake.
Hizi position yake.
Huyu ni midfielder.
Sure.
But unapata alinipatia pia ile composure ya kuona wewe hapana hapana, huyu jamaa ni mzee, ana speed kwanza. Kuonyesha mimi ni mfaster kumshinda.
Sure.
Yeye Kenya tu unasema alikuwa amenishinda nayo ni physique na experience. Unaona? Juu ni mzee ashacheza ball hizi nchi Rwanda, Burundi, huko UG kwao, ashacheza international kwao. So hapa ni kama tu alikuwa ni ile hata kumalizia malizia na brush.
Sure.
So ilikuwa ni msee nikimwangalia naona hata mimi siwezi ogopa. Naogopa kwa nini? Wacha kama kuna makosa itafanyika kutoka leo nijue kama mimi nilifanyia makosa au waamue kama naendelea kucheza ama sitaicheza.
Ifanyike. Sure.
But walini prepare wakaniambia kuwa msimple. Mahali penye umeona nguo yenu na unaweza piga pass, usi overdo vitu.
Piga.
Piga pass.
Simplicity.
Mahali penye umefeel uko threatened, hapa hapa ni danger. Unaona hiyo kitu ya kwanza umefikiria kama ni kuclear, we clear, alafu kama ni mbaya kuclear uta explain watu baadaye.
Na fans wa Gor.
Sasa hiyo ndio walikuwa wanani prepare, walikuwa niambia hii game ya leo. Najua hata kama utaogopa opponent ni jina kubwa, kina Kagere, Tuyisenge, Khalid Aucho, Boni yako kwa post.
Ish, Bonindo huko.
Sibomana na ule wale mafullback wa Gor walikuwa wawili wanapanda huku na huku. Sibomana sijui na nani.
Kina Simiti.
Wako wamewaka hiyo time, hiyo ndio time wamewaka mbaya sana. Unaona hizo ni majina kabisa unaona. So unaona mimi nikajiprepare nikaona ni game tu ile kitu itahappen but hata mimi at least watajua kulikuwa na msee hapa mdogo. Kuna msee young.
Lazima ni feel.
Hiyo game iliisha 0-0.
Draw.
Hiyo ilikuwa ni plus kwangu.
Na fans wa Gor ni wale wale.
Fans wa Gor wako hapo na kidogo hata by the time game inaisha. Si nilikuwa Nyayo unajua unaingia hivi, alafu kuna hiyo terrace hapo ya kuingia changing room. Wapo wewe tutakuwa wewe na wewe ni Jaluo wewe ni Jaluo na unakataa timu shida timu ya nyumbani. Vitu kama hizo nilikuwa naambiwa. So unapata pia mimi ile tu courage. Kama huyu msee anaweza niambia mimi nimedefend poa. Hiyo ni kuonyesha nimedefend poa, nimezuia goli ya shida.
Sure.
Na juu goli ya shida kama nimezuia vizuri niite huko.
Sure.
Niite nikuje Gor basi.
Sure.
Si basi si mmeona basi.
Eh.
Hiyo ndio mimi kitu mimi pia nilikuwa najipiga nayo kama plus.
Sure.
Juu mmeona, niite Gor basi. Kama una feel hiyo timu inachezea si timu yangu, timu yangu inafaa ikuwe Gor, then niite Gor.
Niite Gor.
Ilinipatia plus sana na ikanipatia milestone ya kujua hakuna games siwezi cheza.
Return league imekuja, tunafaa kwenda Moi.
Yeah.
Sasa ni Kisumu. Wako home.
Kisumu sasa. Kisumu sasa ile game ya first leg ya Gor imenipatia confidence ya game zote juu mafan, big players, opponent.
Vijana wasio unaweza reach.
Besides sisi squad yetu ni young. Watu wako 20, 22, 23, ukiangalia average hata unaweza sema ni 24, lakini Gor akina Tuyisenge, Kagere nini, hizo ni miaka 30 plus imeenda akina Boni.
30 plus. Kinakaa hata hapo unamaliza career.
So ikanipatia ile aji ya kuwa hapana, hii kitu naweza fanya juu kama mimi na hii team youthful, kama mimi ndio mpaka nakazwa na mbo na utacheza game zote. So do the right thing na ukaze, fanya kazi poa, au wengine hatuwezi kupatia juu wewe already wewe ni experience, wewe umeshakuwa hizo team Premier League nini, umekuwa Europe nini, umetravel, so inafanya nipatie confidence, una get.
Sure. Sure. Sure.
So ilikuwa poa. Hiyo sikuenda second leg, sikuenda.
Ukwenda hiyo ya Kisumu.
Hamstring inaweza pona na siku 3.
Oh, kweli ilikuwa noma, hamstring ilikuwa noma kweli.
Hamstring imekataa, nimefura hapa, nikishika hivi nasikia mawe bado imefura hapa.
Hapo ndo umetoka kucheza na Ulinzi.
Nimetoka kucheza na Ulinzi na coach amekataa kunitoa. Nimeng'ang'ana hivyo nikirukaruka, ananiambia wewe weka tu numbers. Kenye unaweza saidia na pengine ball inaweza pigwa uflick.
Eh.
Lakini kwa mguu najua utanisaidia.
Sure.
Ball hata pass huwezi piga mpaka pale. Hawezi kimbiza mtu mwenye hata unamuona hapa.
Yeah.
So nikang'ang'ana hiyo game ikaishanga, nika relax, kutibiwa, nikapelekwa therapy, nikapona, nikarudi next.
Sasa ungemia Gor ilitokaje huko?
Game ya Gor tulipigwa away 3-3.
Nilipigwa. Okay. Okay.
Na mafano wakaleta shida sana huko venye waleta shida sana.
Au kuwa. Ule defender yuko wapi?
Kuna fana anatembeanga na team hapo Sofapaka anaitwa Rama.
Eh. Okay.
Huyo anajua kila kitu, alikuwa anauliza ule defender ako wapi? Angekuwa leo, angekuwa. Alikuwa analeta shida kabisa.
Sure.
But hakuna kitu mimi ningedu. Ni poa pia saa zingine saa ile senye yuko hivyo, at least impact yako itaonekana.
Sure.
Huyu mzee kwa hivyo kuna kitu yofanyanga ya maana sana hapa.
Waone impact yako.
Venye kama hayuko kuna kuwa hivi, unaona? Ili nitengenezea pia hiyo. Hiyo kukosa tu hiyo basi.
Sure.
Juu after hapo players wa Sofapaka walikuja wakagomea Kisumu. Do ilikuwa inatoka imechelewa miezi 2-3.
Umejaa.
Wakagoma wakasema waingii team bus na warudi Nairobi. Wana demand do. So ikaleta shida, ikakuwa mpaka kwa media na nini. Sofapaka players wamegomea huko. Gazeti nini, media inaongea. Lakini lucky enough mimi sikuwa. Unajua president wa Sofapaka aling'ang'ana at least hata kudanganya tu watu, venye na mdomo tu tamu, hata kama ni kidogo, bora tu warudi Nairobi.
Kalekon. Eh,
Lakini walifika Nairobi, unaona wale players wote walikuwa wamegoma kuingia hiyo basi yao. Walifukuzwa wote. Wote. Na mimi sikuwa. Mimi naambiwa lucky. Hata wewe tunajua kama ungekuwa, pengine ungekuwa kwa hiyo mgomo. So mimi nika maintain kwa team. Unaona bado pia imenisaidia.
Koko.
Reputation yangu na team si mbaya.
Eh,
So season unapata season ikienda kuisha, tulikuwa tuna fight relegation. Tuko na youthful team yenye sasa mpaka hata kusaidika ni ngumu. So zimebaki game 7. Ni either kulingana na venye standing imefika, ni either sisi tushuke ama Ushuru ishuke ama Muhoroni ishuke.
kwa relegation zone.
Yeah.
Moroni hiyo time ilikuwa na Adagana.
Yeah.
Okay.
Na akina Ochomo.
Okay.
So ni mimi venye niko na hiyo mwili kudefend mtu kama Ochomo. Zile tabia zake ulikuwa unazisikia. Atakufanya, atakuprovoke na style yoyote ile, bora yeye amefunga, yeye ameenda yeye.
Nakupa straight tu.
Na kushika mpaka nyuma huku, umesimama umemaki hivi huko nyuma yake akuvute kuvute umbe ya udume. Sasa unaona vitu kama hizo.
Eh, sure.
So tukang'ang'ana na hii team, tukang'ang'ana na hii team. Kwa hizi game 7 tulishinda game 6.
Game sita.
Game 6 zikifuatana. Tukapatana na FC Machakos. FC venye wamewaka kina Kiongera nani Livio Pio, tukawapiga 4-1 huko Machakos.
Wakiona kina Mkangula.
Yeah. Huko Machakos 4-1. Tunasonga another step. Muhoroni tunakutana wapi? Ruaraka. Piga Muhoroni 3-0 kwanza Ruaraka mbele ya watu.
Wakiona kina Ochoma.
Akina Shabana nao akina Ochomo. Kutana na nani next? KCB.
KCB tukawapiga 4-2. Kutana na FC. Piga FC. Unapata? Haya, game ya mwisho ikiwa Machakos senior tuko home. Kutana na Thika sasa.
Thika. Okay.
First half game imeanza hivi hivi haraka haraka, hata haijafika dakika 10 Thika wametufunga 1-0, tuko down.
Ashawapiga bao.
Na unajua next sisi hesabu tunapiga Thika wakisurvive sisi tunashuka. Kuna Thika, kuna sisi Sofapaka, kuko na Muhoroni, au ndio wa mwisho hao washashuka hata sasa.
Hawashashuka.
So ukikutana nao ushinde kuwafunga wamekuharibia.
They got nothing to lose.
Hawana, wako na nothing to lose.
Watashuka regardless.
Thika washatufunga. Less than 10 minutes washapiga bao. Game inaendelea kidogo 1-1. Kidogo 2-1.
Mko mbele.
Yeah. Kidogo tackle katikati ya mbele ya box hivi. Kulikuwa na jamaa hapo Thika anaitwa Deno yako Murang'a Seal.
Deno na mjole ile kipara fulani.
Huo captain huyo, huo kipara huyo. Chap kasirika amepiga mtu kumbo. Red card toka wakoles.
Wako less.
Hapo ndio sasa mabao zilisonga. Thika tuliwapiga 5-1.
5-1.
5-1 huko.
Mshatoka relegation.
Na tukasurvive hivyo. Hiyo ndio ilikuwa game ya mwisho ya kusurvive.
Okay.
Sofapaka, tukiwa Sofapaka. After hapo president alisema nimekuwa nikiwa promising juu kuna games zenye president wa jamaa mpoa sana. Yeye hata sasa ile hakuna do nini, but kama approach umwambie nyumba yangu sijui nini ama familia yangu kuna do unahitaji. Hiyo kufinyia chini ya maji anakutumia hata do na anakuambia hapana, ambia watu. Lakini wewe nawe ukumbuke siku ile performance itakuwa game moja mbili venye aonangi, atakuja akwambie si wewe nilikupatia pesa wewe.
Atakupeana.
Wewe si ulikuja kuniambia shida nikakupatia pesa. Sasa tunajua tena yeye amekuchomea kwa wachezaji. Wewe unalianga, wewe ni senior, unaambia watu hapa timu haina do, tujikaze, do itakam, lakini wewe unapeangwa do huko. So na president alikuwa anatuambianga game ngumu kama alikuwa jamaa mpoa, game ngumu kama Tusker, Gor FC, mkikutana na hizo timu allowance ilikuwa ni 5,000 mkishinda game. Lakini mkikutana na timu kama hizo muwashinde, anawaambia allowance ni double, ngiri 10.
Kirikumi.
Na ni hapo hapo game inaisha hivi, unapewa hapo hapo cash hapo, hata mjabasi ijatoka uko mpaka na uniform unapewa hapo.
Cash.
Kuna games zenye ni ngumu mpaka mkidraw bado anakaa hivi, unajua Sofapaka ni team poa, inatembea na allowance hapo hapo. Anapiga simu team manager, patia hao vijana pesa. Mimi nimeona hiyo shughuli imefanyika mzuri, referee ndio hata pengine ameharibu. Hiyo officiating si sawa. Ama patia watu, leo imekataa tu, patia watu hiyo pesa na mjashinda mmedraw. Na kwa contract hakuna draw.
Unakuwa 10K.
Kisa amefurahia hii pesa anawapea, unapata in another way inasaidia kukufacilitate juu pengine mshahara imechelewa miezi 2 3.
Sure.
So hii ngiri 10 ngiri 5 kila wiki anakupatia, inakusukuma.
Inaokoa, inaokoa.
So unapata ukikaa mkae hivi chini uangalie ni timu poa hiyo.
Kweli kweli.
So ilikuwa ni timu poa, tukasurvive hiyo relegation. Hiyo hiyo siku tunatoka Thika hivi Machakos, alikuwa ameweka, kulikuwa na mahali Kilimani, alikuwa ameweka bashi ya wachezaji, tumesurvive. Tukaenda huko akasema mtu apewe kitu yote anataka, watu wa pombe nini, drink yote, nyama nini, chakula ndio hiyo hapo. Na akapatia watu token ya kila mtu ngiri 10 10. Unaona? Akasema nilikuwa nimesema timu ikisurvive kila mtu nampatia ngiri so ngiri so ngiri so.
100K.
Alikuwa amesema hivyo na alikuwa amepromise hivyo. So hiyo siku ikakuwa ni watu wapatiwe ngiri 10 waende kwanza, ata facilitate venye ile ngiri so itafikia kila mtu.
Itakuwa.
Haikuwa ifika.
Haikuwa ifika.
Imepita wiki moja, wiki mbili, bado hakuna official communication. Watu wanapigia masimu, wanasumbua pia captain nini, hebu sukuma maneno, uulize tena kunaenda aje.
Sukuma TM.
Season imeisha, watu wako tu hivi. Before hii ligi ianze, juu ikianza hata unajua tu ile ndio huwezi pata sasa tena.
Ikianza huwezi pata.
So kama ni kuipata ni saa hii before ligi ianze, ndio pia wewe kama ni kuboycott na kuachana na kusonga timu nyingine ni saa hii.
Unafungana na.
So ilikuwa na mambo mingi na unapata hiyo time mimi nilikuja nikapata offers kutoka hapo tena. KRA ishashuka hiyo ushuru. Coach game kama 3 4 kama hawana game Kenyatta, kama hawana game Ken Kenyatta, unapata after game alikuwa ni approaching game za Nairobi.
Hapo tunaona Kenyatta.
Niambia ningetaka kutumia. Wewe ni mchezaji mzuri ukiwa kwa timu yangu. Kuna vitu tu kidogo nimebakisha kukuongezea. Sasa unajua ananisuit ile ananileta karibu.
Stroke.
So nilikuwa nishajua mimi by the time hata hii ligi inaisha niko na offers 2 3 juu. Hata Kimanzi, coach Kimanzi Nilikuwa nakujanga hizo game, saa zingine nikiangalia namuona na nikakuja na nikachanuliwa, nikaambia huyu msee pia wanga ako rada yako, wanga na sport venye anajua mkisurvive ama mkose kusurvive, either you uta choose uenda hapo ukuchiwe na kimanzi ama ni alikuwa anakuja jamaa pia mpoa.
Eh. Eh.
So mimi nilikuwa nishajua tu hizi offers ziko, lakini venye tu ligi iliisha hivi nikapata nimeapproachiwa kwanza na Kenyatta, na imemaliza wiki moja mbili sijasikia timu nyingine ya Premier League.
Eh.
Sikungoja. Juu Kenyatta alikuja akakuwa open akaniambia hiyo timu hakuna pesa, si ndio?
Sure.
Si mnang'ang'ana na pesa mnakaa miezi 3 hivi. Sasa mimi niko na pesa yenye huwezi kataa. Alikuwa open na akaniambia mimi hakuna kitu sitakupatia, nimeweka wachezaji wangu vizuri na kuweka utakaa poa. Sawa? Nikamwambia sawa. Coach, ni sawa basi, kama kuna mambo mengine utaniongelesha utaniambia. Akaniambia tunaongea saa hii. Ameikataa, sitoki hapa.
Tunamaliza na size.
Tunaongea saa hii, tuko kwa gari yake, ameita kwanza kwa gari yake.
Mm. Mm.
Ongelea hapo. Tunaongea saa hii tumalizane. Team manager wake ako hapo, amekaa hapo anasikia, anasema tunamalizana saa hii, niambie huyu akupee contract tusome.
Mm.
Ukishasoma uende nayo, utafikiria, alafu kesho asubuhi ukiamka uniambie umefikiria aje. Si alinichanganya. Sasa kama huko so mpaka nilikuwa nakula do yenye najua ndio ni mingi, lakini yeye msee ananiletea KRA ni mingi, na huko ananiambia sitasumbuka.
Eh. Ni mingi zaidi. KRA.
Hiyo ni gava.
Eh, ni gawa pesa zinatoka.
Ananiambia huko sitasumbuka, pesa itakuwa wewe, pesa niko nayo ndakupatia. So na wachezaji wengi wa timu yangu watokangi, au unaona wameweka hapo, hakuna mtu mwenye siwezi leta, naweza nunua mchezaji yote Kenya.
Mm.
Akaniconvince enough na nikakubali.
Mm.
Si mimi nikaenda nikaambia Sofapaka hapana, mimi na terminate contract, mimi naona hapana, wacha tu niende. Wakakatalia.
Wakatalia ofa ya Osoro.
Wakakataa. Wakakataa na wakaanza kunipatia statistics za wewe ndio mchezaji umecheza game mingi, umecheza game zote za Premier League isipokuwa moja peke yake ya Gor. So inafaa kuwa ukimaintain hiyo continuity, coach sasa ni Baraza.
Coach Baraza huyu ako nini, ako Kakamega Homeboyz saizi.
Yeah. Bas. Unafaa maintain. Sawa Hebu jaribu hiyo continuity. Anajaribu kunisikiza, nikamwambia coach, lakini shida ni niko na wife na niko na mtoi.
Kuna family.
Kutaenda aje, niko na family. Hii pesa ikuchelewa miezi 2 3 na sasa kuna mtu. Wewe unaelewa mambo ya ball coach. So ofa hizi zikikuja ni poa, saa zingine nikichukua inaziba mali moja mbili, inaweza nifanya ni concentrate nikiwa huko more kuliko nikiwa hapa.
Mm. Kweli.
Baadaye akakuja akakubali akaniambia okay, mimi nakuacha tu juu kuna vitu pia unasema nyewe ndio ni facts, lakini mimi nakuacha tu, hebu ongea na TM kama atakubali kukuachilia. Una sasa yeye amenivuta kando anajaribu kuniadvise kiball. Juu ni mtu pia ashacheza ball sana hiyo.
Yeah. Eh.
John Baraza ashacheza ball sana.
John Baraza big name. Captain, alikuwa captain wa FC hadi.
Bas amecheza Sofapaka sana, hata hapo ndio amewachia.
Mm.
Sasa kidogo kidogo mimi nikaenda nikajifikiria, nikaangalia ile contract yenye KRA ilikuwa inanipatia, singe hesitate. Niliichukua nikaisign, alafu nikaenda nikaitisha release. Sasa hiyo release yangu walikuwa wanaikatalia, lakini nilichukua na style gani? Sikuwa nimelipwa last 3 months.
Eh.
Kama hujanilipa last 3 months kwa contract ya ball, hiyo ni kuonyesha naweza terminate, mimi ni free agent.
Unakuta.
Hiyo ndo nilishinda nazo Sofapaka.
Sure, that's true. Mm.
Juu alikuwa anakatalia, niambia hapana, lakini wewe hatuwezi achilia, hapana.
Kweli kweli.
Sasa Coach John Baraza anarudi baadaye tena, ananiadvise vitu mingi, ananiambia hebu maintain juu mara mingi unapatanga kukisha kuwa na mateso hapa mara mingi mingi hapo mbele panakuanga sawa. Kumbe amejua sponsorship inakaa, lakini hataka kuniambia.
Mbele kuzuri. Ashakwambia.
Hataka kuniambia. Mimi nika insist.
Ah, Betika hapo ndo ilikuwa inakaa.
Yeah, nika insist tu kabisa, hapana coach, mimi na feel time yangu ya kuenda imefika na feel itanisaidia kama mchezaji na personally kulingana na vitu zimekuwa zikifanyika, hata it's clearly seen ndasaidikia huko.
Mm. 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 Mm.
Haijalishi siku moja naweza rudi hapa tu ni home bado.
Sure.
Juu already nyinyi mnajua kile inaweza do. So nikirudi nyinyi tu ni kuangalia kama niko kwa current state yenye maybe nilitoka nayo ama better than unaona.
Sure.
So nikaenda nikasign hiyo KRA, nikapiga hapo season 3. Ilikuwa ni dopoa. Si under coach Kenyatta.
Under Coach Kenyatta. KRA hapo ndio ilikuwa inatoka.
Do ilikuwa inatoka kila mwezi, hakuna mahali popote pale utasumbuliwa na pesa. Allowance zilikuwa poa nini. Mimi naweza sema hiyo ilikuwa the best time nilienjoy kwa ball ya Kenya. Juu siwezi sema ni the best team, but ilikuwa the best in terms of finance. Pesa ilikuwa inasonga.
Finance, ulikuwa unapata pesa poa.
Pesa ilikuwa inasonga.
Okay.
So after hiyo season 3 unapata kila season ilikuwa tukienda kuqualify kwa Premier League. Hata kama tunahitaji point 4 na game ni 2, Kulikuwa na flop. So unajiuliza ni kwa nini inafanyika hivyo towards the end of the league kwa hii miaka tatu yote, hizi season tatu. Siwezi state hapa na niseme nini kabisa ilikuwa inafanyika kwa playing unit ama kwa technical bench, lakini I think nikisema hivyo nishasema enough venye mtu anaweza iona.
Anaweza understand, yeah.
Anaweza iona nini ilikuwa inafanyika hapo
As a footballer mwenye anaangalia ata understand.
towards the end, unaona?
Sure.
So after hiyo season tatu mimi nikatoka KRA, napata coach alikuja mpya, hakuwa ananiambia kama na renew contract ama si renew. Na so juu aniongeleshi, mimi hata sikungoja ati niambiwe ati tena tuko kwa transfer window hautahitajika wewe utahitajika. Sikungojea.
Katoka.
Nilisonga. Nikaenda timu nyingine inaitwa MCF huko.
MCF. Najua ile iko Machakos.
Machakos. Nikaenda MCF.
Hiyo time iko NSL.
Ilikuwa CNSL Div 1.
Divan.
Though nilipata juu sasa sioni kama kuna offer hizi vitu pia sasa zikam ni kama mimi ndio lazima niende ni train nitafute. Sikuwa na believe kama mimi ni player wa hiyo caliber kwenda kutafuta pia ati niende tu.
Kutafuta ya.
So coach akaniita akaniambia hebu kuja hapa MCF, hii ni timu ya Div 1, hii ni ligi yenye after 3 months tushajua kama tunapanda ama tupande. Yani nikapiga hesabu 3 months, walikuwa wananipatia do poa. Nikaenda. Nikapata huko pia kuna maveteran wengine kama sijui Anguyo nani, Ivan Anguyo yeye ako huko.
Anguyo huyu Mganda. Anguyo alikuwa Gagor.
Bas. Sasa hiyo after hiyo 3 months wapata nimepandisha team NSL.
Uko kule Maveto. Okay.
Na nikaambia coach hapana, sasa mimi niko sawa, mimi naenda.
Naishia.
Nikatoka. Hiyo kutoka si ndo nilitoka nikapata Kenyatta tena ako Talanta.
Kampata Talanta ke.
Nikamjoin huko tena. Kumjoin tena na hiyo season moja tukapandisha team Premier League.
Oh, hiyo time akiwa NSL. I remember Kenyatta akiwa NSL, tulicheza nao tukiwa Mwatate United.
Yeah.
I remember tuliwapiga 3 home. So, wanatumia Ruaraka hapo, si ndio?
Yeah.
Okay.
So unapata tumepromote team, team iko Premier League. So after hapo ndio Premier League na ni poa juu bado nilikuwa starter kwa mimi maisha yangu nimekuwa starter. Sijaijua kukaa kwa bench hivi na feeling aje kwa timu yote nimecheza.
Na hiyo time ilikuwa physical.
Bas.
Mbona power play, mbona piga power play sana.
Yeah. Itabidi upige na saa zingine pia ukiona ni kama ukifeel like unacheza ball mbaya, unajaribu kuitwist na ni kama pia unacheza pia kidogo for purpose yako, security purposes yako, at least pia makocha wengine pia waone si ati at least una hii ball pia unaweza icheza na style mingi, unaona?
Sure. Sure. Sure.
Sio tu hiyo hiyo moja hiyo na motifa ama coach yao sio hiyo.
Kweli.
So unaona hautakuwa kwa market. So unapata Kenyatta tulikuwa tunajua vile watu kwa watu wenye wanajua tulikuwa tunajua vile tunambeat. Kuna time unaweza cheza cheza, ukisikia amepiga kelele au unapiga hata moja mbili, afu kama una change tena, unacheza cheza, bora tu wewe ball isiharibike mahali pa danger zone.
Kila kamba tena. Kweli.
So nilikuwa najua kuelewana na msee huyu Kenyatta.
Kwa hiyo time ulikuwa hapo.
Nilikuwa kapandisha.
Ukapandisha timu hiyo time ikipanda na polisi, eh?
Yeah, kapandisha team Premier League. Team ikienda Premier League after season moja, nikatoka.
Okay.
Nikatoka na nikakuja nikatulia sasa juu nikaona sasa hii ball sasa pia nayo juu hiyo Talanta pia hiyo time ilikuwa inatusumbua na mambo ya do. Do ilikuwa ina flow venye inafaa. Miezi mbili, miezi tatu hakuna do, ukilipo mlipo moja kwanza, mbili kwanza. So na hiyo si format mimi nilikuwa nataka.
Sure.
Ilikuwa inaniumiza juu sasa mimi wife yangu, mtoi wangu pale Liro ya anataka hii do inahitajika.
Sure.
Mtoto yeye anaenda chuo, mtoi anafaa kule, itakuwaje?
Sure. Kweli.
So nikakaa nikaangalia, nikaona hii Talanta pia hii basi inafaa nitoke niachane nayo. So kutoka kwangu kwa Talanta nilitoka time yenye na feel hebu acha nika give back sasa pia kwa community kidogo, una get? Nikarudi timu ya mtaa inaitwa Githurai All Stars Gas.
Okay.
Hapo tukasikizana na chairman, jamaa mpoa sana, jamaa wa mtaa hapo. Akakubali ndio kocha akakubaliana na mimi, kocha amekubaliana na ni sign juu mimi narudi pale kama hiyo ndio timu nilianza nayo ikiwanga Githurai Sportive.
Kama una give back to
So nikarudi mimi kwa na give back. Sasa mimi najua hata hii ball sasa naweza wachana nayo.
Sure.
It's enough. So kurudi pale napata tena nimetrain ligi ikienda kuanza, but naona tena ule coach mwenye ako hapo tu vitu vitu tu, naona tena mimi maisha yangu mimi sijakaa nje. Lakini nikianza kuona ligi nataka kuanza na kitu kama friendly nini.
Wapatie.
Friendly unataka kuniweka nje na feel like nishaona mbele. Kwa hivyo hii ni friendly moja ya pili unataka kuniweka nje niingie. Niko na miaka kushinda wale vijana wako hapo na niko na experience kushinda wale vijana wako hapo, na si position moja, niko na various positions zinaweza cheza.
Una experience kushinda position. Sure.
But nikianza kufeel like siwezi cheza kwa defense, siwezi cheza kwa midfield, siwezi cheza huko mbele ni attack. Na hizo positions zinaweza cheza. In fact kwa level kama hiyo si hata Premier, hiyo ni level rahisi sana.
Level rahisi sana kwako.
Unaona? Div 1, Div 2, unaona?
Sure.
So nikaona hii hapana. Sasa huyu mimi sitangojea niweke nje juu maisha yangu mimi sijai yako nje na timu yote.
True.
So nilikaa tu home.
Okay.
Nilikaa home, ametoa kadi, siendangi tizi, sijaenda game kuanzia hata game ya kwanza. Niliwachia hapo, nikakaa. After hiyo mid season kufika transfer, nilipigiwa simu kutoka Mara Sugar. John Baraza, coach mwenye tulikuwa naye Sofapaka, ako Mara
Ako Mara. Mara hiyo kutime iko NSL inataka kupanda.
NSL. Ananiita ananiambia, wewe bado una training? Namwambia mimi train tuko keep fit. Kwa hivyo uchezangi ball? Namwambia nikuacha, hata mimi nawacha. Hapana, huwezi wacha ball. Niko na team hapa na mimi najua unaweza nisaidia. Hebu fanya aje, ndakuongelesha kesho asubuhi, utaongea na team manager, atakutumia fare, ukuje. Usiogope kukuja, kuja tu, hata kama tutasikizana, tutakuferi back na fare na nini. Ndipo wapi hizi vitu sikia tu, anani prepare tena. Hizi vitu kama tu sikia. You never know mtu anakupatia offer inakaaje.
Sure.
So kesho yake asubuhi team manager akanipigia.
Huyo jamaa the late.
Akanipigia, akaniambia hebu kuja, coach hapa ame recommend, amesema wewe uko sawa, wewe ndiye anataka kutumia. Akanitumia fare na nikaenda. Kufika huko nikatrain siku moja mbili, anihoji anauza vitu, unaonaje hapa nini unaweza kaa?
Kulikuwa na kina Okwenda. Joseph Okwenda.
Bas. Yeah, bado wako hiyo team, full back defender.
Fullback, yeah.
Yeah, tulikuwa wengi. So yeah.
Kina Felix Tindi.
So nikiwa hiyo team nikasign na kusign nikapata yeye by the time ligi inataka kuanza, yeye amepata offer ya Homeboys akaenda.
Akaenda Homeboys.
Coach mwenye alikuja next alikuja hata friendly, niko nje kwanza.
Alikuwa na red flag.
Unaona? Kwa tizi unajua by saa hiyo na experience yangu nafaa nione vitu kwa umbali. Kwa tizi huyu jamaa ananiweka second team. Nikashaona mbele, nikaona huyu jamaa, kwa hivyo ligi inaenda kuanza, mimi si starter wake. Na hiyo ni kitu sikuwa nataka juu haikuwa inifanyikia kwa career yangu.
Sure.
Mimi sikuwa yekwa nje, sijui hata bench na kaangaje na timu yoyote. So nikaona huyu sitawezana naye. Nili request Ambani, Ambani ndio technical director.
Ah, Mani alikuwa TD hiyo time eh?
Nika request mimi nataka kuongea na Ambani. Mwanzo unataka kusema nisiwaambie huyu TM hapa.
Hiyo time coach gani alikaa?
Kulikuwa na huyu jamaa anaitwa aje?
Wanjala.
Kulikuwa na huyu jamaa alikuja hapo, coach anaitwa aje? I don't remember the name well.
Okay.
Francis Xavier.
Xavier.
Sasa nashindwa huyu jamaa kwani haoni kitu kwangu ananiweka nje na Baraza hata friendly za Tusker nini zote nacheza mimi ni starter.
Nacheza.
Lakini sasa huyu jamaa amekuja mara moja tu kama amekuja siku ya kwanza ya pili niko nje.
Nikaenda.
Kwa tizi mimi niko second team. So nikashaanza kuona.
Kwa experience kwa jua tu msee yuko siko kwa program yake.
Nikashaanza kuona huyu sikutaka hiyo mvurugano na mvutano mingi na nini. So nikaopt huyu, nika request mimi nataka kuongea na Ambani. Kuna vile nataka kumuongelesha na ni request niko na plea. Ambani nikaambiwa atakuja in 1 or 2 weeks time to come juu ana shughuli Nairobi, but atakuja. So nika keep tu training tu na training tu na observe tu yeye uniweka nje nini. By the time Ambani alikuwa anakaa, akaambiwa kuna player anataka kuongea naye juu pia salary venye tulikuwa tumesikizananga na nani na John Baraza si venye nilikuja kuambiwa naipata sasa tena mara ya mwisho venye coach amekaa.
Saizi.
So nikaona tena kama ni kitu tulikuwa tunaongea na tumemaliza, ilikuwa imebaki tu in the written, ligi ikitaka kuanza kila mtu apewe contract assign hivyo. Lakini sasa hii paper yenye inakuja kusign sio hiyo.
Different.
Sio hiyo. Nikaona hapana. Nikaambia Ambani, fanya aje, mimi niko na family na niko na watoi pale, mtoi anaenda shule, madha yake sahii kuna shughuli zenye amepata, family inamuita, anaenda abroad, which si ati anaenda kuvisit, atakuwa ni shughuli pia anaenda kufanya huko, of which mimi naishi Nairobi na mtoi wangu yuko Nairobi, siwezi acha mtoi na house help, na kama si yuko hapo sijui nini inaendelea. Fanya aje coach, tafadhali Mr. Ambani, na request sana TD, terminate contract yangu, mi nirudi, mi hata hii ball na wacha niende niangalie familia yangu juu mtoi Siwezi kuwa niko huko na huku nimeacha mtoi na house help.
Mimi nirudi mtaani. Sure.
Ehe. So Ambani akaniongelesha sana hiyo usiku, ilikuwa tu saa 1 hivi usiku hivi. Akaniongelesha sana wakiwa na OTM, ananiambia na shida ni nini kabisa haswa? Kama ni hii payment tunaweza readjust, tungojee mzungu akitoka South Africa akikuja, juu ataweza kuja next month, tuongee naye kama ni kuongezea uongezea. Lakini sasa unapata hii ile Kiswahili ya ball, ukishaandika haiwezi chenjiwa mpaka kwa transfer ifike.
Ni ile ile. Ndio hivyo, haiwezi chenjiwa. Sure.
So nikaona huyu pia OTM anajaribu kunibeba, nikawa mimi sijui mambo ya ball tena, ati ananiambia ibadilishe saa hii verbally, lakini sio written.
Ah, ah,
Wajaribu sana waende waambie mzungu, watakuwa na waongeze cost, wakuwa wananilipa more than ile kenye waliongea.
ah, anakuenjoy.
Kaona huyu hapana, hii haiwezekani. Nikamwambia fanya aje? In the next hata 2 or 3 days, since wife yangu ana travel, wacheni mimi nirudi Nairobi.
Ah,
Shughuli zangu mimi nikizifanya huko ndaangalia familia kwanza.
kweli.
Juu siwezi kaa huku na mtoi huko, sijui mtoi amebaki na nani. Baadaye alikubali, Ambani alikubali ya baadaye na akaniambia fanya aje, unafaa utravel lini? Nikamwambia in 2 or 3 days time wife yangu anafaa kuwa ameenda, of which mimi hata ikiwezekana mni release kesho mimi niende.
Kweli.
So wakani release, wakanipatia fare, kila kitu, nikarudisha kit zao na kila kitu, nikakaa Nairobi. Kukamio Nairobi, mimi ile kuvuta tukashavutana nao wasi ile pesa tulikuwa tumesikizana sio hiyo. Nilikuwa nimetafuta mambo popote pale naweza jishikilia hizo 6 months ziishe. Of which nilikuwa nimeongea na tu timu, sipati timu ya NSL mali naweza jishikilia nini sasa hiyo. Nikaongea na timu ya Div 2, Kangemi All Stars.
Okay, sasa, okay.
Wakakubali, kocha akaniambia fanya hebu kuja haraka hata leo. Na akanitumia fare. Nikapanda gari, unaona? Lakini wale mara nimewambia aje ni wife yangu anaenda, uvicha hata kuna wife yangu anaenda.
Sure.
Ako. But ni mimi tu hiyo kutoka kuachana tu nao. Nikakam kufika Kangemi, tukaongea na coach na TM, tukamalizana, akaniambia anza tizi, wewe una sign wewe hata hapa Junior Div 2.
Ah, Div 2 now you have experience.
Wewe experience yako na nini itasaidia sana. Kutrain wiki moja nikafanyiwa, nikaambiwa fanya aje, utaona utaweza patiwa salary ama tutafanya aje? Nikamwambia mimi sitaki salary. Juu as in mimi kimi venye mwaka nimejiweka. Ile kia nilipitia Sofapaka sasa ile haina sponsorship timu ya mtu. Nilijiambia timu ya mtu mimi sichezi. Kama si timu ya kampuni, ni timu tu ya mtu individual. Sichezi juu akisema hata hana pesa full ya utafanyaje?
Kweli kweli.
Hata umpeleke kotini, hata admit tu niko na pesa ya huyu jamaa, but anipe time nitamlipa.
Lakini sina, nitalipa.
Je, akisema atakuwa anakulipa 1,000 kila siku na pengine unalipwa 80,000
Planned.
kwa miezi 10, tutafanya aje? You see?
Kweli. Sure.
So nilikuwa nishajichuna timu ya mtu, sitaki nilipe salary. Timu ya mtu pengine ikuwe na project naweza fanya hapo, nikuwe niko hapo kijob.
Sure.
So Kangemi ilinioffer hiyo.
Okay. Ndo uko mpaka saizi.
Ndio niko mpaka saa hii.
That's good.
Ikanipatia job juu huo chairman ni jamaa mpoa sana.
Okay.
Ni father wise, jamaa mzuri, friendly guy, very smart. Akaniofa kunipatia job kwa kampuni yake Super Metro.
Okay, that's good.
Hapo ndio nafanya mpaka saa hii.
Ndio unafanya mpaka saizi.
Yeah.
Okay.
So nashukuru sana juu kufikia saa hii siko ile ati niko active hapo Kangemi.
Sure.
Siko active.
Na uko job pia.
But niko job na nishaongeleshwa kwa vitu zile ya transition ya kama naweza kuwa nasaidia kwa technical bench.
Wow. That's good.
Na get.
Kweli.
But kwa technical bench sijataka niende hapo kama bado sina hiyo cert. Sitaki hiyo nikae niko kwa technical bench kuassist na anything juu ilikuwa wana request kama inawezekana naweza coach hata madefender kwanza nianze na hiyo.
Bila certificate. Sure.
But mimi sikutaka hiyo ama kumsaidia ku read game na nini ama kukuwa trainer kama sina hiyo cert.
Sure.
Sikutaka hivyo.
So saizi uko shule?
So ni vitu pia ziko kwa plans zenye of which naweza enroll venye zinakam, niende nichukue cert.
Okay. Okay. Yeah.
Ile ni team yenye lazima pia mimi ni give back.
Lazima urudishe mkono.
Hiyo ni team Kangemi All Stars, ni team pia lazima ni give back.
Okay.
Mali nilitoa.
Sure.
Venye tu nilirudi ile time from Githurai Sportive to Gas ku give back, ndio venye lazima pia ni give back kwa Kangemi juu imenifanya nimekuwa msee.
Oh, that's good. That's good.
It's clearly seen juu the chairman of the team mali alinitoa from hapo mara nini, nikakuja akaniweka job na ndio nafanya job mpaka saa hii.
Sure.
Hiyo ni kuonyesha hata mimi huo ni jamaa aliniweka place, alinisaidia.
Alikutoa mahali. Sure.
Tunaona hizi vitu zinafanyika, players wanang'ang'ana huko nje, they are crying, career yangu haikuenda poa, but kama mimi sijafikia mahali penye nasema mambo imeenda hivyo, ni kuonyesha na thank God vitu zimefanyika maybe through huo msee. God amenionekania through huo msee.
Kweli kabisa.
You get?
Sure.
So hapo ndo niko job mpaka saa hii na sijafikiria kama anaweza rudi kuwa active tena so far.
Okay. Kutoka. Kutoka. Okay.
So far mimi kama Gas Legends, Githurai All Stars Legends kwa mtaa hapo, sasa ni kama tuko give back kwa community.
Sure. Sure. That's good.
Hii ball ya wazee unapatana, at least ideas nini, networking.
Nimekusaguza. Tukiwa tunamalizia, anything you want to say or advising youth there wanakuangalia, umetalk about your journey, so inspiration. So kuna kijana hapa anakuangalia, maybe anataka kuishi kwa kama wewe, so unaweza mwambia nini?
Ningemwambia ball ni journey, ni hard sana uamke leo na unataka kula hii ball leo. Hii ball huwezi kula leo leo leo. Ball ni kitu, ni exposure. Lazima uonwe ndio wewe na wewe hiyo reward ikufuate, but ni kuichase. Ball ndio ikule, lazima uichase, ni process, ni journey. Leo uko hapa, leo uko hivi, leo una train, leo umejipata kwa timu haina kitu, lakini ile roho tu unajipea that wacha ucheze hata game mbili tatu, season iishe, ukuwa umeonekana mali better kuliko hapo. Ball ni journey. Then kuna life ya ball, lazima ujue kubalance personality yako outside football na character yenye utakuwa nayo yenye inahitajika na hiyo timu imekupatia kazi on the pitch.
Sure.
Hizo ni vitu mbili tofauti.
Sure.
Kuzibalance si rahisi.
Sure.
Utafuatwa na mademi ni wengi, utapata uko na maisha ya sherehe na nini. Okay, una get like uko na sherehe, uko na mademu wengi wanakufuata na nini, usha highlightiwa na kila kitu.
Kweli.
So kubalance hizi vitu ina matter pia kwa career.
Kweli, kweli.
Hii ni career.
Sure.
So ball ni patience. Kwa vijana wadogo wenye wana come up, do your thing, do your best.
Sure.
Ball ni journey.
Sure.
Huwezi tu amka leo, umetokea leo, unataka kuikula leo leo.
Sure. Kweli.
Ni steps.
Mwambie pia subscribe kwa channel yetu.
Alafu mweza subscribe kwa channel yetu Kenya Football Dialogue, mtapata mob kutoka hapo, na pia tunasonga nazo kama steps.
Dialogue. Sure.
Yeah.
So thank you guys kwa kuwa na sisi, imekuwa story poa. Kuna a lot of motivation, kuna a lot of encouragement huko. So rudi nyuma, angalia na make sure hujatoka bure. Make sure umenote na ukapata kitu itakusaidia you as a player, you as a maybe unakuwa inspired tena unataka kuwa kwa hii journey ya football. So don't give up. So thank you for being with us. Please subscribe, share, comment. Tuandikie guest gani unamtaka next, tumuulize nini tunataka kusikia, we'll do it. So thank you for having us. See you in the next episode.